Habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa SPORTS AM, watazamaji wa Azam Sports 2. Karibuni katika kipindi cha SPORTS AM kama ilivyo ada kila siku za Jumamosi na Jumapili. Kama kawaida utakuwa nami Mahmoud Zuberi, na katika awamu hii ya kwanza nitakuwa na wachezaji wa zamani wa kimataifa wa Tanzania waliwahi kuchezea klabu ya Dar es Salaam Young Africans, beki Yahya Issa na kiungo Waziri Mahadhi. Yahya Issa upande wa kulia hapa na Waziri Mahadhi kushoto. Jamani, karibuni katika studio za Azam Sports 2.
Asante.
Asante sana.
Ni muda sasa tangu mmeondoka uwanjani bila shaka. Yahya, mara ya mwisho mpira wa ushindani ulicheza lini?
Mpira wa ushindani nimemalizia Ferroviario de Pemba ya Mozambiki.
Ya Mozambiki, mwaka gani hiyo?
Ilikuwa 2010.
2010, miaka 8 baadaye unakuja hapa Azam Sports 2. Na Waziri, mara ya mwisho ulicheza wapi?
Mara mwisho nimecheza 2012 kama sikosei na Moro United. Ilikuwa chini ya mwalimu Mwambusi.
13, 12.
12.
Kwa Yahya alikuacha pale Moro akaenda Mozambiki na rafiki zake kina Muharami Mohamed Shilton, watu wa Temeke hawa.
Moro baadaye. Naam, naam.
Barabara. Karibuni bwana Azam Sports 2.
Asante sana.
Na kikubwa ni kujaribu tumeleta mfumo wa kuonyesha kizazi cha sasa hivi kwamba kisoka tumetoka wapi, katikati tulikuwa na watu wa aina gani, ili waweze kuwatambua magwiji waliotangulia katika mpira wa Tanzania. Na katika weekend hii, katika Jumamosi ya leo basi nadhani mzunguko wetu umeangukia kwenu. Yahya Issa ulikuwa center back wa Dar es Salaam Young Africans, sivyo?
Ndio manake.
Hebu kwa muktasari tuanze na wewe Yahya, tupe historia kwa ufupi. Ulitokea wapi kimpira mpaka ukafika mpaka ulipokuja kustaafu pale?
Mimi nimeanzia kuna timu moja inaitwa Black People, timu ya mtaani. Baada ya hapo
Mtaa gani huo?
Keko Juu.
Okay,
Baada ya hapo nikajiunga na Takoshili.
ndio.
Takoshili wakati huo walikuwa ni wakala wa meli, kitu kama hicho. Nimecheza Takoshili karibu misimu miwili, ilikuwa daraja la 4. Toka hapo nikaenda Kawerenja. Toka Kawerenja nikaja Bandari. Baada ya Bandari nikaenda Pan Africa. Nimecheza kama misimu miwili au mitatu. Nikaenda Lipuli.
Hizi Pani na Bandari zote ni timu ambazo zilicheza ligi kuu. Na wewe ulicheza kipindi gani? Ziko daraja la kwanza ama zikiwa ligi kuu?
Pani wakati ule ilikuwa daraja la pili.
Daraja la pili ndio daraja la kwanza kwa sasa.
Kwa daraja la pili.
Ndio.
Cheza nayo tulifanikiwa kuingia kwenye hatua kama hii wanaocheza daraja la kwanza hivi sasa. Sasa timu yetu haikufanikiwa kupanda, ikapanda Lipuli. Lipuli walivyotuona tunawafaa, wakanichukua mimi pamoja na Shomari Abuchwaka.
Marehemu Athman Juma Kalomba alikuwa kocha wenu Lipuli, sio?
Kalomba nimemkuta Leli. Nilipotoka Lipuli nikaenda Leli, ndio nilipomkuta Kalomba.
Aha, okay. Lipuli. Mwaka gani Lipuli uliingia?
Lipuli ilikuwa 98.
98. Lipuli fulani iliifunga Yanga, sio ile
Ilikuwa Iringa.
ya Iringa.
Ya, ilikuwepo.
Yanga walikuwa wanatoka Champions League kule, wanang'aa kabisa, wakaja kule mkawafunga.
Ya. Tulikuwa na timu nzuri sababu tulikuwa na
Nikumbushe striker alikuwa nani wewe striker wenu ule?
striker alikuwa Saidi Msasu, striker alikuwa Ben Ruoga.
Benyeluoga na Msasu. Kuna mmoja sijui Abuchwaka, sijui
Yeah. Alafu Idi Tumaini.
Shomari Abuchwaka hakuwepo.
Shomari Buchwaka alikuwa midfielder namba 8.
Midfielder namba 8. Sawa sawa, nakumbuka ile timu. Baada ya kutoka Lipuli.
Lipuli nikaenda Leli. Leli nikacheza miaka miwili, Yanga wakaniona. Wakati huo ndo tuko under 20 na Waziri.
Ndio.
Ndio walipotuchukulia hapo.
Sawa sawa. Yanga walichukua wachezaji kama watatu hivi kutoka Reli wakati ule.
Nilichukuliwa mimi, alichukuliwa Azizi Anta na Mohamed Abubakar Phantom.
Phantom. Kwa walichukua ukuta. Walichukua ukuta na striker Azizi Saidi Msokowale.
Na wakati ule Leli yani ukifika Leli mpaka ukubalike Leli basi ujue umefanya kazi kubwa na watu wa Morogoro wakukubali basi ujue uko vizuri.
Unajua. Uko vizuri. Hebu tukumbushe reli yenu. Ni reli ambayo ilikuwa na akina Christopher Alex Ulimboka
Christopher alikuwa hajafika wala Ulimboka.
alikuwa hajaingia.
Ulimboka mimi na
Hebu tukumbushe baadhi ya watu mliokuwa nao reli ile kiboko ya vigogo.
goalkeeper alikuwepo, kuna Dinani Mohamed Marehemu, Mengi Matunda, kuna Chaga, magolikipa hao.
Ndio.
Alafu kulikuwa Mtono, kuna Jumanne, nyuma pale kuna mimi, Faustin Luko, alafu kuna Shafi Magongo, Mohamed Abakar Phantom,
Ndio. Midfielders.
midfield kuna Zuberi Katwila, kuna Hamisi Msafiri,
Ndio. Ndio. Kisa kuwepo hiyo timu.
Kisa Mwandambo alikuwepo.
Ndio.
Kisa Mwandambo.
Striker.
Striker alikuwa Clement Bazo,
Ndio.
alikuwepo Thomas Masamaki, Azizi Anta, alafu kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Isa, mtoto wa Dodoma.
Na ndo reli ya mwisho. Baada ya generation yenu, tuseme ni generation hiyo sababu mlivyoondoka nyinyi ndo wakaja kina Christopher, ikawa reli ya mwisho.
Hiyo ndio mimi baadaye ndo wakaja wakina, yani wakati mimi naondoka ndo anakuja Ulimboka, upcoming au Ulimboka,
Kina Christopher
Christopher. Christopher mimi hakunikuta.
akukuta. Sawa sawa. Ukaingia Yanga bwana mwaka 2000.
Yeah.
2000. Ehe. Kocha alikuwa Jack Chamangwana. Charles Boniface Mkwasa.
Nimemkuta Shungu.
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 Ndio? Sawa sawa, Rol Shungu ya mwaka 2000.
Nimemkuta Lo Shungu, baada ya kuondoka Shungu ndo akaja Boniface na Minziro nadhani. Minziro alikuwepo.
Alikuwa anafanya Shungu alikuwa anafanya kazi na Abedi Mziba
Mimi nimemkuta na Minziro.
na Minziro, Shungu na Minziro. Sijui ilikuwaje Abedi Mziba ndo alikuwa kocha wake msaidizi. Ehe. Yanga yenu ilikuwaje ile ikipigwa ndiki pale wale 11 ilikuwa inatandikwa vipi?
Ushindani ulikuwa mkubwa sana kwa sababu si tunaingia, mimi nimeingia mimi Waziri na Mbuna.
Ndio.
Tumekuta pale kuna watu kweli. Tumekuta kuna Banza Shikala, Shaban Ramazani, Ali Mayai na
Abdalla Mshele alikuwa ashaondoka.
Abdalla Mshele alikuwa kashaondoka.
Mmepishana.
Tumepishana. Hivyo alafu nani yule Patrice Tambwe, tumewakuta hiyo.
Patrice Tambwe Burundi.
Sasa unafanyaje ili kuingia pale? Ikabidi tufanye kazi ya ziada kupasua ukuta ili sisi tupenye pale ili tucheze.
Na mkacheza.
Na tukacheza.
Okay, ulikuwa unacheza half back four wewe?
Mimi halfback 4, center 4, Mohamed Abakar Phantom, au siku nyingine anacheza mkubwa marehemu Said Mwamba.
Center half wako? Mwalimu Kizota. Sawa sawa. Okay.
Juu akawa anacheza Waziri kwa sababu ilibidi tumuondoe sasa nani Ali Mayai pale. Akawa anaenda kucheza namba 10.
Namba 10
Japokuwa alikuwa role model wetu, lakini ilibidi aondoke aende
Waapishe vijana.
asogee juu kwa sababu Mayai alikuwa na uwezo wa kucheza yani position nyingi.
Kwa cheza center back, midfield namba 3.
Mwalimu
Aliingia Yanga kama namba 3 atoka CDA.
aliingia Yanga kama midfielder wakati namba 6.
Namba 3.
Mimi niko Lipuli, ujue Ali Mayai anacheza CDA alikuwa namba 6.
Ndio, ndio.
Kaingia Yanga kama midfielder namba 6.
Aha.
Kwa hiyo tulimkuta pale anacheza namba 4, namba 5, namba 6.
Kuna mechi moja Yanga na Kwara mwaka 99, Yanga walikaa kambini hapa Kinyaia.
Siku nyingine
Ali Mayai alicheza fullback 3, Yanga wakanyooka 3.
alikuwa na uwezo huo kwa sababu Ali yani yuko yani tuseme
Kiraka.
yani anaweza kucheza sehemu yoyote na akafiti.
Okay. Katika kipindi kile mlicheza na Simba, ulikaa miaka miwili Yanga.
Yanga nimekaa tuseme mwaka mmoja na nusu kwa sababu tumeingia
Mwaka mmoja na nusu. Mwasa na misimu mliingia ligi ya Muungano
ligi ya Muungano, tukachukua Muungano, tukawacheza nani Champions League
mwaka 2000.
2000 tulicheza mechi ya kwanza, tulicheza na nani wa Zimbabwe,
Mkatolewa na
Highlanders.
Highlanders, tukawatoa, tukakutana
Islanders. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sundown.
na Mamelodi Sundowns.
Sundown.
Kwao walitufunga 3-2, hapa ikawa 3-3.
Mlikuwa mshapigwa goli mbili mpaka half time kule South Africa. Idi Moshi alifunga magoli. Idi Moshi na Azizanta ama Idi Moshi alifunga magoli yote kule South Africa?
Magoli mawili. Idi Moshi alifunga magoli mawili, goli moja akafunga Azizi.
Hiyo na Mamelodi nani?
Na Mamelodi, achana na Highlanders.
Na Mamelodi.
Mechi na Mamelodi ile Said Maulidi ile alifanya bonge la comeback kule Bulawayo. Nasema mechi ya South Africa ambayo mpaka half time mmeshapigwa mbili.
Mechi ya South Africa.
Kocha alikuwa Charles Boniface Mkwasa. Kipindi cha pili Idi Moshi alifunga magoli yote mawili.
Idi Moshi alifunga mawili.
Mlivyorudi mkapeleka mechi Mwanza. Sivyo?
Ndio.
Sasa hapa ndo na mimi namkumbuka marehemu Ismail Suma. Mlikuwa na goalkeeper Ismail Suma, Doimoke na nani mwingine?
Chachala.
Chachala.
Chachala Muya. Makipa wazuri watupu. Mliokwenda Mwanza ile mechi ya marudiano ilikuwaje?
Mimi nasema tukujiandaa vizuri yani. Na ndio maana tulitoka. Yaani wakati huo sijui niseme viongozi nao sio walikuwa hawana upeo yani wa kujua timu ikiqualify kwenye makundi inakuwa na faida gani. Yaani sisi tulikuwa tunaichukulia mechi kama mechi ya kawaida tu kama tunavyocheza ligi zetu za ndani. Lakini ilikuwa ina faida kubwa sana kama tungefanikiwa kufuzu.
Kufuzu.
Sababu tumecheza mechi moja tu, lakini ndugu yangu hapa aliwavutia Mamelodi.
Nakumbuka. Jezi zenu za Simpoa za kijani mmevaa moja sehemu Kirumba, mnafunga wanafunga. Tigana kuna goli moja ulifunga lilikataliwa wewe.
Ndio hilo lilikuwa goli, kwa goli la kusawazisha 1-1.
Namkumbuka bwana waziri bwana.
Basi tumeenda kwenye mechi kama ndo kama hivyo, game ikawa 3-3.
Christian Chukwu.
Christian Chukwu.
Anateleza anamwacha chini mtu akiwewa anatia chombo, Doimoke anagaragara.
Kulikuwa kuna winga mmoja
Kwa mtu Chuku Mnigeria.
nani yule namba 10 Mzambia, Gift
Walikuwa na winga mmoja alikuwa Mzambia, Gift Kampamba.
Gift Kampamba ndo alikuwa anamwacha.
Kampamba. Yule ndo alikuwa na yule ndo alituzuru yule, lakini sio hawa watu wa ndani. Yule alikuwa ndo hatari zaidi.
Gift Kampamba mtu mmoja amecheza mpira mkubwa sana Zimbabwe.
Yule alikuwa mtu kweli kweli. Yaani kama mtu unamfanyia marking unajua kweli namfanyia mtu hatari. Na alikuwa hatulii sehemu moja.
Sawa sawa. Ile mechi ile mimi nakumbuka nilikuja Mwanza kama reporter baada ya kutoka South Africa kwenye mechi ya Mwanza. Ilikuwa ile usiku wake wa kuamkia mechi tumedodosa waandishi habari na marehemu Suma anaanza. Lakini tumekwenda kwenye mechi tunaona Laila tunatoka Doimoke ndo anaanza. Chachala Muya alikuwa anaumwa. Hakuwepo kabisa kwenye program ya mechi.
Hakuwepo.
Na mechi ya kwanza ilidaka Chachala Muya kule South Africa.
Daimoki.
Doimoke. Lakini ilikuwa marehemu Suma anaanza. Ilikuwaje mabadiliko ya kikosi?
Suma alikuwa ni goalkeeper, yani katika makipa Tanzania ambao mimi nilikuwa nawakubali, Suma alikuwepo mmoja wapo.
Ndio.
Lakini Suma yeye mwenyewe tu nasema marehemu asemwi, lakini Suma alikuwa yuko serious, lakini alikuwa ni kati ya makipa bora sana Tanzania.
Sawa sawa. Hata Mohamed anakumbuka alisema mimi naondoka, huyu ndo anakuja badala yangu, alisema. Ndio. Basi Mwenyezi Mungu amrehemu, kila mtu aliumbwa na mapungufu yake.
Alikuwa kipa
Suma amefariki bila shaka mnajua eh?
ndio.
Amefariki na amezikwa Bujumbura.
Ndio.
Haya. Baada ya msimu huo kutolewa kwenye Champions League mkarudi nyumbani. Mechi za kombe la Tusker Tusker zile kwa mnafungwa fungwa na Simba
Tusker ilikuwa kabla nani? Tusker ilikuwa kabla hata tujaenda kwenye nani.
kabla ya sasa tutoke kwenye mashindano ya Afrika tuje kwenye mashindano ya nyumbani. Katika kipindi cha wewe kuwa Yanga pale mlicheza mechi ngapi na Simba?
Nakumbuka mechi yangu ya kwanza tulikuwa tunaenda kucheza Arusha. Mechi ilikuwa inatuuma sana yani.
Ndio.
Tulikuwa tumeweka kempu.
Tuma vipi yani? Tuma vipi?
Tumechukua hela. Kwani tuma hela ya Simba sikuchukua hela tu.
Kuchukua hela.
Na tumetajwa kabisa, nilikuwa mimi, Ali Mayai, Saidi Mwamba. Naambiwa tumechukua hela. Sasa mimi ndo wakati huo natoka reli nimekuja hapa.
Bado mgeni mgeni. Alafu unaambiwa umechukua hela.
Mimi mgeni nimechukua hela. Nikaambia mimi nimechukua hela. Nikaambia basi kama nimechukua hela niwekeni nje. Si mna ushahidi nimechukua hela?
Msinipange.
Msinipange sasa. Unajua wakati ule si tukisajiliwa, yani ukija
Rafiki yangu Doc Mwembe wakati anakutoa Vieira.
Yanga kama tulivyoenda, yani mimi, Waziri, Mbuna, tulikuwa tunajiamini kwamba hatujashikwa mkono. Tumeenda pale kwa uwezo wetu.
Tumeenda kwa uwezo wetu.
Kwa hiyo hata kama unacheza unakuwa unajiamini mchezaji.
Sawa sawa.
Tofauti na yule ameshikwa mkono kupelekwa. Kwa hiyo nilikuwa najiamini kwenye kucheza na kuongea.
Nakumbuka.
Nikamwambia niwekeni nje. Si nimechukua hela? Sawa, niwekeni nje. Kumbe ni maneno ya kutengeneza tu.
Kuwatia tia pressure na nini.
Na ndio ilivyo. Basi
Kwa siku timu imepangwa Arusha Shambla Bendi bwana.
tulivyotajwa mimi Ali na Saidi, Ali alisikitika sana. Alisikitika sana kwa jinsi anavyo
Na hali yule Yanga anaipendea kwenye moyo yule.
kwa sababu jinsi anavyoifanyia kazi Yanga, inakuwaje leo watu wanamtuma anachukua hela? Sikitika sana. Mimi nilikuwa nachukulia kawaida, tunaona hawa vipi hawa? Mimi sijawahi kuona mambo mimi nichukue hela ya nini?
Na shida hela mimi bwana.
Basi tukaenda Arusha. Ilikuwa ni kombe la FA lile.
Kombe la FA. Mechi ya mbili Simba walikuwa walichagua home ground, walichagua Arusha.
Arusha. Tukawafunga 2-1. Goli la kwanza alifunga Azizi Anta, la pili alipiga Vincent Tendwa.
Aziz Said Sokowale, Vincent Tendwa Kenya yule. Alafu goli lao alifunga Tigana.
Ya, alifunga nadhani kitu kama hicho. Kwa walikuwa wamedouble Tigana na Masamaki, kitu kama hicho striker. Tukawafunga 2-1. Tukawaambia viongozi mnasemaje? Tumechukua hela.
Rais wenu nani? Mwenyekiti wenu nani wakati huo?
Alikuwa Talimba.
Makamu mwenyekiti
Ni makamu mwenyekiti Shekionda.
Marehemu Isaac Shekiondo.
Isaac Shekiondo Clinton. Katibu
Sauko.
Katibu alikuwa yule, alikuwa bado Meklin Kaigi hajaondoka.
Sio Sauko. Mimi Kaigi sasa.
Mwanamke, mwanamama yule.
Sawa sawa. Mkarudi bwana.
Tukarudi.
Mechi ya marudiano
Mechi ya marudiano walitufunga kwa penalty.
waliwafungeni goli 1-0.
1-0 ikabidi ipigwe penalty.
Penalty.
Lakini ile mimi sikumaliza mechi sababu niliumia.
Ilikuwaje? Uliumia? Ukabebwa na ulipelekwa hospitali na kumbuka gari ilitoka na kukimbiza.
Unajua tena Simba na Yanga watu wasema kapewa vitu. Lakini
Alafu uliumia kiajabu ajabu. Ndio nakumbuka sema ulipewa mzigo ukakuzidi.
ilikuwa hivi. Ilikuwa hivi yani tumeenda kuruka, nimeenda kuruka kichwa, nimeenda kupiga kichwa mpira na Phantom akaja, yani tuko tunagombea mpira.
Na nani? Ndio.
Kwa hiyo Phantom akaja kanigonga.
Gonga kichwani kwa nyuma.
Kwa hiyo nikaanguka mzima mzima yule.
Sawa.
Nikapoteza fahamu.
Watu mzigo ule. Ule mzigo ule.
Kapewa vitu.
Vimemshinda.
Lakini kumbe
Haijui Simba yule.
basi nimekuja kupata fahamu, mechi ishaisha, tumefungwa.
Unaambiwa bwana mmepigwa kwa penalti. Chibe Chibindu.
Baada ya tulitolewa.
Hiyo penalti ya Chibe ndo ile.
Ah, sio yule.
Sio hiyo. Ile ilikuwa Tusker.
Tusker.
Tusker Challenge Cup. Kwa ndio yanaanza mashindano.
Okay. Penalti ile kwa sana Abdul Maneno.
Chibe
Ile penalti ya FL kwa sababu maneno.
Ya mechi ya FA Abdul Maneno Dennis Law.
Abdu Maneno.
Sawa sawa. Okay.
Basi baada ile ndo tulicheza ligi, alafu ndio tukaja kucheza Tusker.
Kuna mechi ya ligi mliwafunga wale goli 2-1. Ilikuwa kwa mkombe ngao.
Ilikuwa ngao ya hisani. Baada ya kutufunga Tusker finali, walitufunga, ilikuwa kwa penalty. Alikosa Chibe. Tukaja kurudiana nao tena kwenye ngao ya hisani.
Mkawapiga 2-1.
Mpaka tunaenda half time Simba wanaongoza goli 1.
Steven Mapunda Garincha.
Mimi nakumbuka siku ile mwalimu wa kuongea dressing room.
Alikuwa mwalimu Shongo Mkwasa.
Boniface.
Alikuwa Boniface. Nadhani siku ya kuongea mwalimu, wachezaji wenyewe kwa wenyewe. Yaani angalia spirit ilivyokuwa. Wachezaji wenyewe kwa wenyewe.
Hebu ilikuwaje? Hebu tupe picha ya dressing room wakati huo unapokuwa umerudi chumbani mmefungwa, alafu mechi inakwenda ya tatu, kwamba wamewapigeni kwenye FA kwa penalti, wamewapiga kwenye Tusker kwa penalti, sasa mechi ya tatu wanaelekea kuwapiga kwenye ngao ya hisani.
Acha.
Hebu niambie ilikuwaje pale dressing room?
Spirit ujue wachezaji wa Yanga wakati ule, alo acha. Wale masinia wale wakina Saidi, wakina Edi. Yaani
Sema Edibily Lunyamila, ukisema Edi watu wa siku hizi hawakujua Edi nani. Kila Mwibu Kanu watu wadogo wadogo hawamjui Edibily Lunyamila nani.
Walikuwa wanaongea maneno mazito. Sisi underdog, nasema leo. Lakini kwa vile tuko na spirit ya kupambana.
Ujinga huu. Ni watoto vipi?
Sio ujinga wala nini. Yaani tunahamasishana, yani mwalimu kakaa tu anatuangalia.
Okay. Haongei kitu kocha. Mboya.
Basi tumepanga mipango pale, yani tukaambiana kabisa ndani ya dakika 15 goli lile limerudi.
Kaingia kipindi cha pili. Ndio.
Kweli ndani ya dakika 15 goli likawa limerudi.
Nani huyo?
Alikuwa Ali
Goli la kwanza alifunga Edibily Lunyamila.
Edi
Goli la kwanza Edibily.
La pili haja kufunga Tigana.
Tigana la ushindi.
Siku ile nakumbuka ndo ndugu yetu nani akafunganishiwa vilago Pancho.
Panji we.
Ile Pancho.
We mbaya wewe. Yule si ndugu yake yule. Ilikuwa goli la pili lile. Wewe kuna mpira ulipigwa akaanguka.
Ngoja kabla goli haijafungwa kwa sababu pressure tuliowapa Simba, Wameja akajivunja.
Mwambie
Alijivunja. Kujivunja ndo nini?
Sasa
Nyinyi watu wa mjini mna maneno nyinyi. Kwenye ile warm up maandalizi.
hapa hamna mipira ile. Mipira yani kila dakika sisi tuko golini kwa Simba.
Mmoja ndo alianza.
alianza
Mohamed alianza.
Kwa hiyo kujivunja ndo nini?
Wanasema alijivunja, alikuwa kajiumiza.
Kajiumiza vipi? Akajifanya kaumia.
Wanavyosema watu.
Kwamba anapigwa presha mashambulizi una watu hawa.
Kajivunja.
Na kipindi hicho ukifungwa unaambiwa umehujumu.
Lakini aliumia akatoka, aliumia akatoka kaingia Pancho.
Golikipa mdogo anatoka vijana. Alafu yeye Panji nakumbuka zile mechi zetu za usiku alikuwa striker, yule anacheza striker. Mechi za usiku nakumbuka kwenye taa.
ya ya.
Alafu unakuja msikia amekuwa goalkeeper namuona pale.
Basi tukarudisha goli mbili.
Goli mbili. Aha.
Na siku ilikuwa vurugu kweli kweli mimi na Steven Mapunda.
Garincha.
Maana Steve ukimwachia aki control ina maana humpati.
Ndio.
Kwa hiyo akizima mimi nimefika.
Na nasikia unachezaga sana sana rafu wewe bwana.
Mimi nilikuwa nacheza tafu, nilikuwa sichezi rafu.
Rafu na tafu tofauti yake ni nini? Rafu na tafu tofauti yake ni nini?
Rafu yani tuseme kama una kumuingia mtu kwenye, yani tuseme nisemeje lugha?
Fuati mpira maana unataka
Unaingia kwa
Ufuate mpira unafuata
kucheza
nguvu. Unaingia kwa nguvu yani. Sawa sawa. Kwa hivyo katika kipindi chako cha kuwa Yanga, Simba walicheza nao mechi tatu.
Yeah.
Ama baada ya hiyo mechi ya Ngao mlikwenda kwenye ligi.
Baada ya mechi hiyo nakumbuka kuna mechi moja tulicheza Mwanza. Tulicheza Mwanza 1-1 ile.
Goli la 1-1 ile.
Hilo nayo tumetuhumiwa sisi. Tulienda Mtwara, tumeenda kucheza mechi. Baada ya kucheza na Bandari tumetoka moja kwa moja airport, tukachukua ndege mpaka Dar es Salaam. Dar es Salaam tumebadilisha ndege tukaenda Mwanza. Hatujaenda nyumbani tulipofika Dar es Salaam. Lakini tulipofika Mwanza, maana kempu yetu ilikuwa Nyegezi kule juu kule.
Ndio mlikuwa mnakaa kaa sana.
Kwenye chuo cha masista kule. Kufika kule taarifa zinakuja, bwana Phantom, Yahya Issa, Ali Yusuf Tigana na marehemu Saidi Mwamba tumechukua hela. Sasa watu wanaulizana hiyo hela tumechukulia juu ya ndege au
Lakini mmekula ndege walipeleka nyumbani kwenu.
Na wakati ule simu zilikuwa tayari.
Simu tayari.
Simu tayari. Sisi tumetoka Mtwara moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Dar es Salaam tumechange ndege tumeenda Mwanza. Hiyo hela tumechukua muda gani? Na tuko na viongozi.
Lakini Kaigi anakaba wakati huo.
Basi na nakumbuka mechi ile alianza Phantom na Marehemu Saidi. Mimi sikuanza ile. Na Phantom alikuwepo kwenye tuhuma ile. Mungu bwana. Ilitokea mistake ya Phantom kamrudishia mpira, alikuwa Manyika 50-50. Mimi nikasema oh, Mungu wangu, yale yale.
Yale yale. Uwanjani anasema hivyo.
Lakini ilikuwa yani ni sehemu ya mchezo. Lakini ukifikiria na tuhuma alizopewa
Kweli ndo katekeleza hapo.
na pasi aliyopiga, ukaona yani mtu mwingine asiyejua mpira anasema katekeleza, kumbe sio.
Katekeleza. Kushamalizana nao.
Lakini Mwenyezi Mungu
Wasipolilinda wamejijua, watajijua wao wenyewe.
Mwenyezi Mungu alikuwa naye Manyika, akauwa yule mpira akaupiga mbele. Simba alianza kutangulia kufunga goli moja. Ilikuwa sio kipindi cha pili
Kaniki.
Kaniki.
Baadaye ilifanyika sabu, niliingia mimi. Niliingia mimi sio na nani sio. Kumbuki. Bado ilikuwa bado kwa dakika 2 mpira kuisha.
Ndio tumesababisha.
Uliingia?
Niliingia mimi.
Goli ilipatikana baada ya dakika 2 mpira kuisha.
Ndio dakika 2.
Back pass ya Marehemu Saidi anafunga Chambua.
Yeah.
Ilikuwa ni kona.
Kona, alafu kuna mmoja Saidi akaisukuma kwa
Ilikuwa
Akaurudisha.
nyuma hivi.
unajua Saidi katika wachezaji ambao wamepita Tanzania alikuwa na kitu cha peke yake kabisa.
Hebu niambie alikuwa na kitu gani Saidi?
Alikuwa na talent ya peke yake kabisa Saidi.
Said Nasoro Yusuf Mwamba Kizota.
Kwa talent ya peke yake kabisa, kwa sababu kwanza ukiangalia mguu wake alikuwa na namba 11.
Mungu amrehemu. Kiatu anachovaa.
Na yule tukikaa naye tuseme kama tunapiga naye story hivi, unaona hakuna mtu mwema kama huyu.
Sana.
Lakini tukishaingia uwanjani na Marehemu Saidi anaweza kukubadilikia hata wewe mchezaji mwenzake.
Alimwharibu huyu hapa, alikuwa alimwharibu huyu hapa. Huyu naye
Ilifikia wakati unajua Saidi alikuwa ananiambia mimi, ananiambia yule akipita yani hatua inayokuja mimi napita na wewe. Unanielewa?
anamaanisha nini?
Yaani akinikuta mimi na yule beki na yule striker anatupitia wote.
Anawapitieni wote.
Yaani kuna kitu alikuwa anatufundisha tuseme.
Kwamba kujituma, kuwa wapiganaji uwanjani,
Kujituma na jinsi gani beki anatakiwa kuwa. Beki hutakiwi kuwa soft.
kuwa nyonde nyonde
Yaani uwe na roho ya kikatili. Na nadhani mabeki wote duniani ambao wenye roho ya kikatili ndio mabeki bora.
kama ule wa Ruvu yule. Sawa sawa.
Ukimwona Sergio Ramos, ukimwona Vidic,
Pepe alivyokuwa, Vidic alivyokuwa, kweli.
ni mabeki bora.
Rio alivyokuwa, yule Ken Mkapa yule wakati anacheza sisi tuko Ball Boys pale, kumshuhudia anamtemea mate Rafael Paul mbele yangu hivi.
Hivyo Na yeye alikuwa beki bora.
Mbele yangu alikuwa katili kweli kweli.
Katika mafulbeki bora namba 3.
Kaambia nini nini wewe ya mama yako? Puu! Huko Rafael Paul Coast na Yanga.
Katika mabeki bora wa Yanga namba 3 bora wa Yanga kutoka Ahmed Amasha anakuja Minziro, anakuja Ken Mkapa.
Sio kama Ken Mkapa afu ndo Minziro.
Mkapa kaanza. Nani?
Unasema kwa ubora.
Kwa ubora ulianza.
Yani kwa yani kwa si, yani walivyofuatana ni mabeki bora yani.
Ndio ndio. Okay, sawa sawa.
Alivyotoka Ahmed Amasha akaja Minziro. Minziro ndo Ken Mkapa.
Sawa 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 sawa. Wewe Yanga kweli? Mbona mambo ya Yanga unayajua sana. Maana wakati
Wakati ule mimi nakaa Keko. Sisi wadogo wakati ule mpira sisi tulikuwa tunaruka ukuta. Yaani wakati wote mechi zinachezwa uwanja Taifa, ukishaweka kanda mbili zako hapa unaruka ukuta tu unaenda kuangalia mpira. Wachezaji wote tunawaona.
Okay. Sawa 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 sawa. Sasa bwana Yahaya, kuna swali moja hivi nilikutaga mtaani kwenu kwamba baada ya mchango wako wote Yanga kutengeneza jina, mkataba ukaisha. Mkataba kuisha, Yanga wakawa wanataka ubaki pale wakuongezee mkataba. Lakini wewe ulichokifanya ukapotea, ukawa mazoezini uendi, nyumbani uonekani, mazoezini uendi, ikabidi Rais Tarimba akuibukie Uswahilini kule. Nasikia ulimpiga chenga. Hivi ilikuwaje?
Sio kweli.
Ilikuwaje? Si haya sio ya kweli. Okay, ilikuwaje?
Sio kweli. Mimi baada tulivyotoka Mwanza, Timu ndo ilivyoanza kuvurugika pale.
Mechi na Simba.
Mechi na Mamelodi Sundowns.
Ndio.
Timu ndo ikaanza kuyumba. Maneno yakawa mengi. Tunajua tena wenye kusema wamesema, kila mtu anasema lake.
Wala timu imenunuliwa nini?
Mimi nikaona isiwe tabu, niangalie ustaarabu mwingine.
Ustaarabu mwingine. Kwa ile mechi ambayo Mamelodi ndio ilikuondoa.
Tuliendelea kucheza lakini maneno yakazidi, maneno yalikuwa mengi mpaka tunamaliza.
Kwamba maneno kwamba
Hatufanyi kazi. Tufanyi kazi vizuri. Watu wanatuhudumia lakini tunapandishwa ndege wenyewe. Maana kuna wazee walikuwa wanasema tunawapandisha ndege kila siku, si wenyewe hatujawahi kupanda ndege.
unapanda ndege bwana.
Lakini tunapanda ndege kwa sababu
Lakini wewe mashallah babu yako alikupandisha ndege bado mdogo. Haya bwana.
Si ndege tumepanda kabla ya kuja Yanga au. Ndio hivyo. Yakawa maneno mengi, kashfa nyingi. Ona isiwe tabu. Hebu tuangalie, sababu bado na uwezo wa kucheza. Nikaangalia upepo sehemu nyingine.
Sasa uliondokaje Yanga? Yanga alikuwa anakuhitaji ubaki pale na wewe unalijua hilo. Uliondokaje?
Ni maamuzi yangu, tumeamua nitoke hapa nirudi hapa.
Kwa hiyo hakukuwa taarifa kwamba Tarimba alikufuata Keko, ulizipata? Uliwahi kusikia?
Sikuzipata taarifa hizo.
Okay.
Na mimi uzuri wangu mimi hata kiongozi gani lazima yani akinifesi mimi namwambia ukweli wangu kama kuna hili na hili na hili na hili.
Na uliondoka ghafla ukuacha vitu vyako Jangwani bwana.
Nilikuwa najiamini kwa hilo. Hamna. Sijaacha chochote. Nilimwacha tu ndugu yangu na Phantom.
Ukawaachia Yanga yao. Lakini watu sio wanasema kwamba wewe mnyama, sema kwamba wewe ni mnyama.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Nasikia walikuwa wakulialia Keko kule.
Mimi yani kwa kifupi mimi popote nilikuwa na uwezo wa kufanya kazi, popote. Hata ninge, kwa sababu wakati ule tuko under 20 kabla Yanga hawajatutaka.
Anazungumzia mapenzi.
Nasema ndio nakwambia kabla Yanga hawajatutaka, Simba walitufuata.
Ndio.
Marehemu Mzee Juma Salum, kitu kama hicho.
Azali Juma Salum.
Mzee Juma Salum alikuja mpaka Salvation Army. Nikaongea naye mimi. Niliongea naye kwa kirefu.
Mwenyezi Mungu amrehemu, kati ya viongozi wa mpira tuliowahi kuwapata.
Alikuja mpaka pale. Baada ya kuona kazi zetu tunazozifanya pale timu ya under 20. Tulicheza na Namibia, tukacheza na Msumbiji.
Mlikuwa na jemedari.
Alikuwepo Jemedari Saidi, Ngawina Ngawina.
Meki.
Meki Mekisima. Timu ilikuwa imekamilika kwa kweli.
Naikumbuka ile timu.
Timu ilikuwa imekamilika sababu Meki kushoto, Meki kulia, kushoto nani? Mazoba, kati pale
Masumbuko Hassan,
Masumbuko.
sasa, kati nilikuwepo mimi nacheza namba 4, Sentafu Pawasa. Namba 4 anacheza marehemu John Mabula, mimi nacheza namba 6.
John Mabula,
Ndio ulikuwa
tano Pawasa.
5 Pawasa na namba 8 anacheza ndugu yangu hapo.
tano Pawasa. Mandieta.
Striker kule kulikuwa kuna nani yule?
Mbona
Peter Onoli.
Mbuna anapita Onoli, alafu
Alienda wapi yule jamaa bwana yule?
yupo
yupo
Yuko wapi?
Peter Onoli anaishi Manzese hapa.
Alafu winga moja ilikuwa nani?
Nipo Nyagawa namba 7 11 Bibu Mazi, Sostenes Manyasi
Habibu na Nyagawa.
Timu ilikuwa na maadhi wawili.
na
Kipa Mengi Matunda.
Mengi Matunda. Sababu wake alikuwa Keko.
Reserve wake Juma Kaseja.
Juma Kaseja.
Juma Kaseja.
Au toki hapo.
Hautoki kweli.
Si tu
Ukitoka magharibi kwa Nigeria wa Ghana, lakini hawa sijui wa kusini kusini hawa waje tu wanapita wapi kwanza?
Machava yani Machava pale wale wa Mozambiki wamekaa wanatumbua macho kazi inavyofanyika.
Sasa bwana Yahaya, mvoko mnacheza hivyo na mkiwa naona mpira wa sasa hivi mnaona tofauti gani? Mpira wa sasa hivi uko juu, wa kwenu uko juu, ama tofauti gani?
Wanasema kila zama na wakati wake. Sisi watu walikuwa wanajua kujituma sana binafsi. Sio kama sasa mpaka mtu asukumwe na kocha afanye mazoezi, kitu ambacho sio sahihi kwa mpira wetu wa, yani tuseme kwa kazi yetu sisi.
Tatizo nini? Tatizo nini?
Basi nadhani ni spirit tu ya vijana hivi sasa.
Nini kifanyike?
Inabidi inabidi turudi chini tena. Inabidi turudi chini yani tuwaje.
Maki kuna story umetupa kwamba mlivyoingia Yanga pale Masini walikuwa wanahamasisha. Jamani kazi ziko hivi, kama wasema Maretaji anakuambia bwana huyu akipita likiwa jukumu langu mimi nawapitieni yote. Kwa hiyo maana yake sio najua huyu hataki kupita. Na umeniambia mbilinge lako na Steven Mapunda kama yuko naye huko anatazama hichi kipindi atakuwa anakumbuka shughuli.
Kwa sababu katika wachezaji ambao walikuwa bora nadhani Saidi nani Steve angekuwepo hivi sasa, yani kwa watoto hivi sasa wanaocheza. Steve naona angekula kwanza asingekuwa anacheza hapa Tanzania.
Kabisa. Garincha.
Steve Mapunda kabisa.
Mtu aitwa Garincha bwana.
Kwa sababu yule alikuwa na uwezo wa kufunga sehemu yoyote. Na anaweza akawa anakimbia na mpira ujue anapiga au anasimama. Ni kati ya mawinga bora sana waliokutokea Tanzania.
Sana sana. Lakini akucheza mpira muda mrefu alichelewa kuibuka.
Steve kacheza muda mrefu, sema alichelewa kuja Dar es Salaam.
Alichelewa kuibuka.
Steve kacheza, unajua kacheza nani? Tiger ya Mbeya.
Mwaka gani?
Tiger ya Mbeya enzi ya kina Chacha Muya.
96. 96.
Kina Ivo Mapunda.
95, 96. Alichelewa kuibuka, yani kuja timu za mjini.
Alichelewa kuja huku. Maana ukija Dar es Salaam, unajua unaweza ukawa mkoani unacheza hata ukiwa mtu mzima. Lakini ukija Dar es Salaam ukishacheza Simba na Yanga, hata kama ulikuwa mkoani wewe ni mtu mzima, ukija Dar es Salaam unaonekana kijana, lakini ukishacheza mechi mbili tatu tayari ni mzee. Japokuwa ulikuwa mzee mkoani. Sawa, kwenye timu za mkoani.
Sawa sawa. Kuna swali moja unalikwepa kwepa hivi. Mimi nikwambia kule mtaani kwenu kule. Kuna story kwamba wewe bwana kipindi hicho mnaruka ukuta mnaingia uwanjani. Simba ikifungwa unarudi unalia hata kula uli.
Sio kweli. Sio kweli.
Hizi sio kweli, sio nyingi sana kwa ndugu yako.
Sio kweli, nisingecheza, nakwambia nisingecheza nikawa natoa macho Yanga.
Kweli vipi sasa? Sawa sawa. Sasa bwana haya, baada ya maelezo hayo kidogo mafupi, na utupo jinsi ulivyotoka Yanga, ulikwenda wapi mpaka ukastaafu na kwa nini ulistaafu, kwamba uliona muda wa kustaafu umefika ama injury na nini vitu kama hivyo. Kutoka Yanga ukaenda Moro United.
Nimetoka Yanga nikaenda Moro.
Misimu mingapi pale?
Ya, Moro nimecheza msimu mmoja. Kulitokea sintofahamu, nani mwenye timu Melei, si ilitokea nini yani. Timu ilisheki sana. Ikataka kama kusambaratika. Kwa hiyo mimi niliondoka mimi na nikamchukua na Shabani Mkongo tukaenda Rayon Sports ya Rwanda. Nilicheza msimu mmoja kule nikakutana na Azizi Anta, Chacha Muya, Ephraim Makoe, Azizi Nani Mwando ule.
Ephraim Makoe,
Mwando Gwakisa Mwandambo.
Marehemu Saidi Mwando,
Sasa Godfrey Mwando, Geoffrey Mwando.
Geoffrey Mwando, sawa sawa, kwa Simba wewe.
Tulikuwa ni kuna wachezaji tulikuwa kama 11 Rayon. Lameck Schula. Tukam
Na yeye ndo aliita watu kule. Lameck ndo alitanguliaga.
Siku tuliondoka watu kama 7 hivi.
Wazo la nafikiri nyinyi ndio mlikuwa watu wa kwanza kwenda kule Rwanda. Watanzania wa kwanza. Nani aliwafungulia milango?
Kule alikuwepo Shungu alivyokuja hapa. Mimi nilikutana na Shungu siku nilikuwa nimeenda kuangalia mechi ya Moro uwanja wa Taifa, nikakutana na Shungu ndo nikawa naongea naye, akaniambia bwana mimi nakuhitaji uje kule. Uko tayari? Nikamwambia mimi niko tayari. Wakati huku Moro kuna sintofahamu. Kabidi nika kwa sababu Shabani alikuwa mtu wangu sana wa karibu wakati ule.
Shabani Mkongwe.
Nikamwambia Shabani uko tayari kwenda Rwanda? Akaniambia mimi niko tayari. Nikamwambia okay. Nikamuunganisha na mwalimu. Basi tukaenda. Tuondoka mimi, Azizi, Lameck Chula, Ephraim Makoe, siku hiyo. Wakati ule Scandinavia inafika mpaka Uganda. Rwanda kule tulipofika kule
Na sio watu mpaka mkoa raia wa Rwanda mkapa majina huko.
Hamna, hatukuwa raia.
Ndugu yangu itasijui ndiko maana nani nani.
Isipokuwa kule walikuwa yani kama unavutiwa nao wanaweza kukupa uraia, kwa sababu walikuwa wanamhitaji hata Abdul Maneno wakati ule alikuja kule. Walitaka muingize kwenye timu ya under 20 wambadilisha na uraia, lakini akawa kagoma.
Chalamula alicheza ile timu ya Rwanda na Makoe nafikiri. Wote
Wale sasa Chachala Muya, Makoe, Geoffrey Mwando, Bwakisa Mwandambo, wale ndo
wakapewa majina ya Kikule.
walianzisha kwenda kule, walichukuliwa na Shungu. Na Chachala alikuwa mtu maarufu sana Rwanda.
Mpaka leo.
Ilifikia wakati mpaka watoto wa rais wanamhitaji Ikulu wamuone.
Chalamuya Madusi yuko wapi sasa hivi?
Kazi alikuwa na.
Sikia anaendesha magari makubwa. Bado anafanya hiyo kazi?
Bado nafanya.
Tafutie yule mtu bwana. Ehe.
Basi nilivyoenda kule nimefanya kazi. Sasa mimi nimeondoka hapa, lakini bi mkubwa alikuwa katika hali mbaya sana. Na kule sasa nimefika kule maslahi yalikuwa sio mazuri. Alafu nikifikiria
Mazingira uliyoacha huku nyumbani.
kuna hela yangu ilikuwa imebaki, ikabidi nimwambie mwalimu, akanipa, nikarudi. Sasa nilivyorudi kukutana nikamkuta boss karudi kwenye team totally Melei. Akanishauri, bwana, tunakuomba ubaki, timu inayumba.
Baki hapa.
Akanambia, akanipa majukumu sasa, tunafanyaje tupate wachezaji wengine. Kwanza nilivyoangalia wachezaji waliopo ni wachezaji wazuri, sema walikuwa hawana mazoezi. Sababu tu alikuwepo Ngaoneka, Kikumbizi, Abu Amlani, umeona?
Papa.
Haruna Moshi, wakina Benaventura Mateza. Yaani wachezaji walikuwa wengi tu wazuri. Na marehemu nani Sentafu nani? Nani Sentafu?
Mabula.
Sio Mabula, alikuwa Mtibwa. Alikuwa Mtibwa nani?
Magoli.
Mtoto wa Temeke huyo, jina lake limenitoka.
Si marehemu alikufa. Ngobia Gai.
Ramadhani Ngubi ya Gai.
Ramadhani Ngobia Gai.
Yaani timu ilikuwa bora lakini hawana mazoezi. Umeona? Unaona bwana? Kwa hiyo nikamwambia haina shida. Nikamwambia haina shida. Nikafanya mawasiliano na Azizi Anta, Shabani Mkongwe. Nikampa mawasiliano nani mkurugenzi akawapigia wakawa wamerudi. Kwa hiyo tukatengeneza timu imara ambayo tulifanya vizuri kweli kweli yani.
Ndio.
Tulifanya vizuri kweli kweli yani, kwa sababu kulikuwa kuna wachezaji mchanganyiko, kuna underdog na senior player. Kwa hiyo timu ilikuwa imara sana. Tukamchukua na tulimuongeza na Karume Songolo. Wakina Azizi wakarudi, Shabani Mkongwe wakarudi.
Na waziri.
Kwa hiyo timu ika na ndugu yangu alikuja, lakini ndugu yangu alikuja akaondoka.
Sasa mwisho wa siku ulistaafu lini mpira? Ukiwa wapi?
Baada ya kucheza Molo nimecheza pale miaka 3 katika timu ambayo nimecheza muda mrefu Molo. Kwa hiyo Morogoro mimi nimekaa miaka 6 katika tasnia ya mpira. Leli miaka 2, Molo miaka 4. Baada ya kutoka pale Molo aliiacha timu Melei akampa Mosha nadhani.
Rage. Osha na Rage.
Kwa hiyo timu pale ikabidi wale wachezaji, sisi wachezaji ambao tulikuwa karibu na Melei tulikuwa hatutakiwi. Wakachukuliwa, nakumbuka walichukuliwa kina Nyoso, alichukuliwa nani yule, nani yule muita. Walichukua wachezaji wengi sana, kina Mlope.
Kina Mrope ndio wangu.
Mlope aliingia kabla ya kina nani, kabla hata Mosha hajaja. Kwa hiyo sisi ambao tulikuwa magiant pale Molo kabidi tuanze.
Wachezaji wa hela mliitwa.
Sio wa hela. Sisi tulikuwa tunafanya kazi alafu ujue Mwarabu.
Asi ndio wasijua wa karibu na bosi mnapopata pata hela nyingi.
Bosi alikuwa anatupenda sisi kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi. Unanielewa?
Kwa hiyo kwanza bosi, ujue uzuri wa bosi, yani mtu mfanyakazi yoyote, mfanyakazi wake yoyote alikuwa naye karibu sana. Alikuwa anawapenda sana wachezaji wake sana sana.
Ukaenda Mozambiki.
Baada ya kutoka pale mimi nilivyo nani maana nilimwambia timu ilianza kusheki pale baada ya kupewa wakina Mosha, sisi tulivyoondolewa timu ilisheki, ikabidi katibu Malingo aliniita mimi, bwana, hii timu haiko vizuri, mimi nitaongea na Melei urudi tena. Kweli Melei aliniita mimi akaniambia bwana, hebu rudi. Akanipa kiasi kadhaa nikarudi pale, lakini walivyonikuta wale nikazuka zogo lingine, ikabidi mimi niondoke. Nikamwambia bwana, haiwezekani mimi kucheza hapa kwa sababu siwezi kufanya kazi na watu ambao sielewani nao. Ndio mimi nikapumzika pale. Nilipopumzika pale ilikuwa 2007, 2007, 2006 ilikuwa. Ndio Jamali Kisongo akaniomba, bwana wewe una experience ya mpira, hebu tusaidie timu yetu hii Mbagala Market.
Mbagala Market.
Ndio tukafanya mpango pale, tulikuwa mimi, Mudi Pwani, Anusa Kazembe, kina Jemedari hawa.
Kaenda kucheza.
Ngawina. Ngawina alikuwa kama kocha, sisi wachezaji.
Kocha mchezaji.
Yani alikuwa kocha yani. Yani yeye ndio kocha wetu sisi. Japokuwa tuko naye sawa, lakini yeye ndio alikuwa kocha wetu na tunamtii. Tukaitengeneza ile timu mpaka ikasimama. Ikawa tishio yani. Ilikuwa kidogo tu tupande, lakini tulipoteza mchezo na timu moja ya Dodoma, walitufunga 2-1.
Nakumbuka.
Na maana tulikuwa tukishinda ile mechi tunapanda daraja, lakini tukafungwa 2-1. Ikabidi kwenda kucheza fainali sasa na Coast. Coast walitufanyia vituko. Mimi mwenyewe nilichomwa kisu. Mechi ilikuwa na vurugu sana. Walitufunga goli mbili, goli 2-1, kitu kama hicho.
Kwa kwani pale.
Mkwakwani wakapanda.
Bwana wakati huo tayari.
Mbwana alikuwa bado wakati ule. Bado Mbwana. Alikuwa kulikuwa kuna mtoto mmoja anaitwa Yaya Tumbo, ndio alikuwa striker wetu.
Ya tumbo. Alienda wapi naye yule?
Yuko Zanzibar nadhani, kitu kama hicho.
Sawa, kwa hiyo mpira wako baada ya kumaliza Mbagala Market kaenda
Baada pale ni tumeitengeneza ile timu season iliyokuja tena tukaitengeneza, ndio akaja kuinunua nani. Kwanza kuna wakati aliishika mbunge nani Mtemvu.
Mtemvu.
Alitusaidia sana ile timu mpaka ikasimama vizuri. Baadaye ndo akaja kuinunua.
Ndio katika hiyo Temeke United sijui.
Wacha vile vile Mbagala. Mpaka tunakaribia kupanda ndo baadaye akaja kuinunua Mohamed. Kainunua pale. Sasa tunajua tena ikishaingia fedha tena
Mambo yanabadilika, utawala unakuja mpya.
pale ndo utapojua sasa ndugu yako ni nani au adui yako ni nani. Basi si wengine tukaanza kutengwa. Tulikuwa tunawapa ushauri mzuri lakini hawakufuata, ikabidi sisi tukae pembeni tukawaacha na Mbagala yao ambayo baadaye ibadilishwe ikawa Afrika Lion.
Afrika Lion. Ndio hii imekuwa ya kupanda na kushuka.
Basi ikawa kupanda na kushuka. Baada hapo mheshimiwa yule alitengeneza timu yake Mtemvu baada ya kuuzwa, kwa sababu alikuwa anatoa hela yake, bila kujua kwamba timu inanunuliwa. Ikabidi akae pembeni atengeneze timu yake nyingine ambayo ilikuwa Temeke United.
Okay, sasa mwisho wa siku kwa sasa hivi unaendelea na mpira ama unafanya shughuli gani?
Mimi bado niko kwenye tasnia ya mpira kwa sababu hivi sasa ni kocha.
Kama nani? Kocha wa timu gani?
Kocha wa Kiruve United.
Ah, hii ya daraja la kwanza.
Yeah.
Aha, vipi mnaweza mkapanda nyinyi?
Nafasi ya kupanda hatuna.
Aha.
Tulipoteza nafasi, tulifungwa na Mgambo.
Okay. Sawa sawa. Ni kocha daraja la ngapi? Kuna madaraja ya ukocha yale.
Daraja la kwanza.
Unaweza Premier League unafundisha.
Premier League bado. Na Class C CAF.
Inabidi uwe na class gani ufundishe ile Premier League?
B au A.
Lakini assistant coach unaweza ukawa.
Yeah, assistance inakuwa.
All the best ndugu yangu. Sasa tuhamie kwa Mandieta. Waziri Mahadhi.
Naam.
Na ungeanza kutupa kwanza historia yako ulivyotoka mpaka ulipofika, alafu tuanze kupiana maswali mawili matatu. Wakati ndugu zangu Muhibu Kano na Anwar Mkama wanapasha misuli moto.
Okay.
Katika awamu yetu ya pili ya uchambuzi leo tunataka tuzungumzie zaidi mechi ya Yanga na Azam kule kwenu Mbagala kule.
Okay, mimi kari yangu ya mpira kuanza kwa sababu mimi nimezaliwa familia ya mpira. Kwa hiyo ndani ya familia watu wote wa mpira. Kwa toka niko mdogo Yoso naanza kuchezea vijana kids. Tuna vijana kubwa likabakaika. Sasa vijana ya hatua dogo kids.
Ya watoto.
Baada pale nimecheza timu ya nyumbani kwetu Shangwe FC. Ilikuwa maeneo ya Kariakoo, kota za bandari pale. Baada pale nikatoka nikacheza sasa vijana Kabakaeka ya wakubwa, ndio nilikuwa na kina Dani Panju, kina Salum Swedi Kusi. Kutoka vijana nikaenda kucheza Kumbukumbu ya Kinondoni wakati uko daraja la pili. Lakini wakati bado nasoma shule, niko jitegemee.
Ndio. Ndio.
Nacheza Kumbukumbu daraja la pili huko niko sikosei kama sio form 2.
Mtoro mtoro sana.
Hapana, kwa sababu mechi zenyewe Kumbukumbu ilikuwa Dar es Salaam, kwa hiyo mechi nyingi zilikuwa Dar es Salaam. Mechi zilikuwa kituo, basi mimi mechi za kituo mara nyingi kwa siendi. Lakini nakumbuka
Mtoro sikuwa nature yako lakini mtu wa chimbo.
hapana. Nilienda kituo nakumbuka ilikuwa Tanga kwenye daraja la pili.
Ndio.
Wakati sasa ndio niko form 3. Lakini nilikaa wiki moja tu kwenye kituo kwa sababu nitakiwa nirudi shule. Maana shule ilikuwa tumefunga shule ya wiki moja, ilikuwa inaitwa mid term ile. Kwa nikaenda kwenye mashindano, kacheza mechi mbili, nikarudi shule. Lakini wakati huo kwenye mashindano yale daraja pili tulikuwa kituo kimoja na Kago, ilikuwa mamlaka ya bandari. Sasa Kago alikuwa mwalimu alikuwa Ken Mwasabula mzazi. Basi akavutiwa na mimi kwenye yale mashindano. Kwa hiyo tunarudi Dar es Salaam hapa, akaniita nikajoin kwenye timu yake Kago. Wakati huo ndo mwalimu Ken Mwasabula. Mamaliza Kago kwenye daraja la kwanza, kumbuka ilikuwa ni 99. Na shule sasa hapo ndo namaliza form 4. 99 Kago namaliza, kwa tumeenda kwenye mashindano ya mamlaka bandari Interport Tanga. Basi pale Tanga kwenye mashindano ya Interport ndo viongozi wa Coast wakavutiwa na mimi, nikajiunga na Coast mwaka 2000 chini ya kocha Mzee Mansur Maglam marehemu.
2000. Marehemu babu.
Kwa hiyo mwaka 2000 naanza kucheza Coast, lakini Coast yenyewe imecheza msimu mmoja. Nafikiri na msimu hujaisha kwa sababu kipindi kile kulikuwa na ligi ya Muungano. Kuna maana kisha ligi kuu ya bara inakuja ligi ya Muungano.
Muungano.
Kwa hiyo wakati huo nacheza Coast, lakini niliitwa kwenye timu ya taifa vijana ya under 20 Ngorongoro.
Mliongezwa.
Niliongezwa kwa sababu niliwakuta timu ilikuwa ishaanza mashindano. Kuja kucheza mechi Dar es Salaam, mechi na Yanga taifa pale. Sasa nakumbuka hiyo mechi Yanga walitoka kumfunga Simba goli 2-0, goli za Idi Moshi. Ndio bwana harusi ile mechi. Sasa mechi inatoka Yanga wanacheza na Coast na sisi. Kwa hiyo ile mechi nikaa sasa nakabana mimi na Idi Moshi. Basi baada ya mechi kuisha walitufunga goli 2-1. Baada ya mechi kuisha tukaitwa na viongozi wa TF wa Fati kwa kipindi kile. Tukaongeza watu watatu kutoka kwenye timu yetu. Mimi na kakaangu Habibu Maazi striker na striker mwingine anaitwa Peter Onoli.
Peter Onoli.
Kwa hiyo tukabakishwa, timu inaondoka na rudi Tanga, sisi tukabakishwa Dar kwa ajili ya kujoin na timu ya taifa vijana. Kwa tulipofika timu ya taifa vijana ndio tukakuta kina Yahya Issa wapo, kina Pawasa, kina Mecky Maxime chini ya mwalimu Ernest Mukake marehemu na msaidizi assistant wake Juma Matokeo, wote marehemu.
Juma Matokeo. Marehemu wote hao.
Kwa hiyo tulikuwa tuna mechi tunaenda Mozambiki. Tunacheza mechi Mozambiki, ilikuwa mahojiano ya taifa hapa, tukuiwahi hiyo mechi hatukuwepo. Tukadraw bila bila. Kwenda Mozambiki, tunarudi sasa kutoka Mozambiki, tunafika airport Dar es Salaam. Ndio mwanzo sasa wa mimi za kujiunga na Yanga. Sababu nakumbuka tunafika airport Dar es Salaam, tunaona makundi ya watu airport pale hapo. Kuna watu wananiita, waziri njoo, siwafahamu, lakini naona kuna kundi jingine huko wapo na bi mkubwa, yani mamangu. Wapo nao wamekuja. Sasa una bi mkubwa
Sasa hayo makundi ya aina gani? Maana lazima watakuwa unayajua.
makundi najua kwa sababu kuna kundi moja nilikuwa namuona Mzee Juma Salum. Mzee Juma Salum kwa sababu yeye nilikuwa namfahamu muda mrefu kwa sababu ya sisi Sinza nyumbani pa jirani uko na mzee wetu baba yetu Mzee Kibadeni.
Simba.
Kwa hiyo alikuwa anakuja sana Mzee Juma Salum pale kwa Mzee Kingi. Kwa hiyo nilikuwa namfahamu. Sasa naona lile kundi lilikuwa na Mzee Juma Salum naitwa kule upande. Lakini ile kundi jingine sasa namuona bi mkubwa naye ananiita huko. Mama, sasa utaenda wapi? Mama anakuita huko, watu wengine kule hata huwafahamu.
Na mama alikuwa na nani?
Mama nakumbuka alikuwa na Abbas Tarimba
Wenye viti wawili wanakuja kufuata saini yako. Mwenyekiti wa Simba Juma Salum Mhovuge na mwenyekiti wa Yanga amemchukua mamako amemweka hapa.
Na katibu Abdul Sauko na mzee Sauko.
Tarimba alikuwa na maarifa sana
Lakini yote kwa sababu ilikuwa somi peke yangu, sababu kuna ile group kwa nataka wachezaji wale wa Ngorongoro Warriors wanarudi. Na kweli bwana. Kaenda kule kwa bi mkubwa tukaingizwa kwenye gari ilikuwa labda Stalimba. Kwa mimi Yahya Issa, Fred Mbuna ndo tuliingia mule na Fred Mbuna.
Safi. Wewe Aisa Fred Mbuna.
Kwa hiyo tukaenda tukaongea nao tukamaliza, ndo mwanzo sasa kujoin na Yanga ilikuwa mwaka 2000.
Na umeingia Yanga, umekaa miaka mingapi Yanga?
Kwa mimi nimekaa Yanga, nimetoka Yanga 2009.
2009.
Lakini niliingia na kutoka kwa sababu nilitoka mwaka 2005 kwenda Moro United.
Umedumu sana. Ndio.
Ile Chelsea ya Bongo pamoja na ilikuwa kocha Mzee Sianga kutaki na Yahya Issa.
Ulikaa muda gani huko?
Moro nimekaa mwaka mmoja nikarudi tena Yanga.
Ukarudi Yanga.
Kwa hiyo Yanga tena baada ya kurudi kwa nikaondoka 2009.
2009 uliondoka, ulienda kucheza sehemu nyingine ama ulistaafu?
Hapana, 2009 naondoka, ilikuwa chini ya Mwalimu Kondichi. Ndo nakumbuka natoka ile nikatoka nikaenda Muscat. Nikacheza mwaka mmoja. Baada ya kurudi kutoka Muscat sasa ndo nika join na Moro United, wakati huo ishanunuliwa kutoka Morogoro kuja Dar es Salaam, ilikuwa chini ya mzee Azim. Kwa hiyo nikacheza Moro United, ilikuwa chini ya Mwalimu Mwambusi. Ndo mwaka mmoja nacheza. 2012 nikaacha kabisa.
Ukapumzika. Ilikuwa kama mapema hivi ama ilikuwa ni sawa?
Mapema, lakini mimi kari yangu ya mpira imesumbuliwa sana majeruhi mara kwa mara. Kwa napata sana majeruhi goti, enka. Kwa hiyo nao pia alikuwa ananipunguzia mimi speed yangu, ule uwezo wangu wa kucheza.
Labda kwa kumalizia, tukiagana na nyinyi, vijana wenu, vizazi vyenu wanacheza na wenyewe mpira ama sababu unajua na nyinyi pia mpira merithi kwa wazazi wenu, na nyinyi vipi watoto wenu wanacheza mpira au ndo mshaona mchezo wa kijinga jinga?
Hao wana idea ya kucheza.
Wewe bwana, huyu kocha wewe
Mimi pia coach.
class gani?
Mimi na pili intermediate.
Sawa. Bwana, niseme nashukuru sana kwa kuwa nanyi leo kwenye studio za Azam Sports 2 na ninasema karibuni sana bwana. Sisi ni soka. Kunako majaliwa siku nyingine tena ninaweza wakati wote nikawaita, nikijisikia kuwaita nitawaita, ama kama si kwenye kipindi hiki basi mtaalikwa kwenye vipindi vingine. Takriban saa moja nilikuwa na wachezaji wawili wa kimataifa wa zamani wa Tanzania, Waziri Mahadhi Mandieta na Yahya Issa Guta, wakitukumbusha wakati wao ilikuwaje. Na kwa sasa tunakwenda kwenye mapumziko, tukirudi nitaungana na wachambuzi wangu Muhib Khan na Anwar Mkama kuzungumzia mpambano wa jioni ya leo kati ya Yanga na Azam. Hiyo ndo special kwa siku hii ya leo. Unajua nimejichanganya kwenye saa hapa.
Tunaonekana ni viumbe wa zamani, viumbe wa huko huko tunakokwenda, lakini nadhani ndio biashara na.
Naam, tumerejea katika awamu ya pili ya SPORTS AM hapa Azam Sports 2. Ni wakaribisheni tena Mahmud Zuberi almaarufu Bin Zuberi, ukipenda niite Alwatan Mahmud Ramadhan, nikiwa na wenzangu Muhibu Kanu na Anwar Mkama Nyonde Nyonde katika awamu ya pili ya SPORTS AM. Hapa sasa nianze tu kwa kuwahabarisha kwa muktasari matokeo ya michezo iliyochezwa usiku wa kuamkia leo. Katika ligi daraja la kwanza, JKT Oljoro wamepata ushindi wa 3-1, wamefungwa 3-1 na Biashara United. Alliance wamefungwa 2-0 na Pamba. Alliance wameshinda 2-0 dhidi ya Pamba. Dodoma FC wameshinda 1-0 dhidi ya Transcamp. Rhino wameshinda 3-0 dhidi ya Toto. Mshikamano 1-1 na Kiluvya United ya Yaisa. Mgambo JKT 1-1 na Mvuvuma. Ashanti United imepokea kipigo cha goli 5-2 kutoka kwa African Lyon, na JKT Ruvu imeipiga 2-1 Friends Rangers. Msimamo, JKT Ruvu ambayo imeshapanda mpaka sasa inaendelea kuongoza kwa pointi zake 34 baada ya mechi 13, ikifuatiwa na African Lyon pointi 24, Friends Rangers pointi 22, Kiluvya pointi 18, Mgambo JKT point 16, Mshikamano point 16, Ashanti point 9 na Mvuvuma anashika mkia ikiwa na point 5, zote baada ya kucheza mechi 13. Katika kundi B ambalo mechi zake zinachezwa leo, Coast wanaendelea wanaongoza kwa pointi zao 22. JKT Mlale wana pointi 22 pia. Polisi Tanzania wana pointi 21, Mbeya Kwanza pointi 19, Mufindi pointi 12, Mawenzi pointi 7 na Polisi Da pointi 4. Kundi C, Biashara inaongoza kwa pointi zake 27 ikifuatiwa na Alliance pointi 25 sawa na Dodoma FC, Rhino Rangers pointi 18, JKT Oljoro pointi 14, Trans sawa na Transcamp, Pamba pointi 12 na Toto pointi 10 baada ya timu zote kucheza mechi 13. Maana yake kwamba Toto inaelekea kuteremka daraja na Polisi Dar es Salaam na nani hao wengine katika kundi A, Mvuvuma anaelekea kushuka daraja.
Mvuvumwa.
Naam, ligi kuu jana timu mbili zitapanda, kila kundi timu mbili zitapanda kwenda ligi kuu na kufanya idadi ya timu 6 kwenda ligi kuu msimu ujao. Timu mbili zikishuka kwenye hiyo ligi kuu ili kupata timu 20 msimu wa 2018 2019. Jana Hamisi Mcha Viale amefunga magoli mawili, Ruvu Shooting wanashinda 2-0 dhidi ya Mbao FC. Ruvu Mbao wanapoteza mechi ya pili mfululizo jana wakitoka kufungwa nyumbani na Stand United goli 1-0. Matokeo haya sasa Ruvu inafikisha pointi 14 na kupanda mpaka nafasi ya 11 kwenye msimamo wa ligi kuu baada ya kucheza mechi 15 na Mbao inabaki nafasi ya 15 na pointi 15. Mzunguko wa 15 unaendelea leo kwa mechi kati ya Azam na Yanga uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Na kiachana na hayo na kwenda kwenye CHAN. CHAN na yenyewe robo finali inaanza leo. Mechi mbili zinachezwa. Mechi ya kwanza ni kati ya wenyeji Morocco na Namibia uwanja wa Mohamed V saa 1:30 usiku. Mechi hii itaonyeshwa pale ZBC 2. Mechi ya pili ni kati ya Sudan na Zambia uwanja wa Marrakesh saa 4:30 usiku. Pia itaonyeshwa ZBC 2. Kesho Nigeria na Angola, Congo na Libya. Katika La Liga jana, La Liga imeendelea kwa mchezo mmoja. Athletic Bilbao wakilazimishwa sare ya 1-1 na Eibar uwanja wa San Mamés mjini Baria. La Liga itaendelea leo. Deportivo La Coruña wanaikaribisha Levante, Valencia na Real Madrid, Malaga na Girona, Villarreal na Real Sociedad. Na kuelekea mchezo huo, Cristiano Ronaldo pamoja na majeruhi aliyopata kwenye mechi iliyopita ya kuumia jicho, Ronaldo jana amefanya mazoezi kikamilifu kujiandaa na mchezo wa leo wa La Liga dhidi ya wenyeji Valencia. Naona jicho hilo, mambo alikuwa anaongea ya haya Isa hapa Guta kwamba watu wanajituma, wanaojituma mbakia wachache sana. Haistajabishi kuona watu wa muongo mzima wanabadilishana Ballon d'Or. Upande wake Lionel Messi kuelekea mechi ya kesho dhidi ya Deportivo Alaves amekabidhiwa Adidas mpya. Java. Na England jana raundi ya 4 ya kombe la FA imeendelea. Man United michezo mbili imechezwa jana. Manchester United wakishinda goli 4-0 dhidi ya wenyeji Yeovil Town uwanja wa Huish Park mjini Yeovil Somerset. Mshambuliaji mpya Alexis Sanchez alianza kwa kutoa pasi mbili za mabao Bao la kwanza lilofungwa na Marcus Rashford dakika ya 41 na la pili lilofungwa na Ander Herrera dakika ya 61. Wakati bao la Jesse Lingard dakika 89 alifunga kwa pasi ya Martin Damian na Romelu Lukaku dakika 90 alifunga kwa pasi ya Marcos Rojo. Sheffield Wednesday imeshinda 3-1 dhidi ya timu ya zamani ya kipa wa kimataifa wa Tanzania Mohamed Mohamed Reading, uwanja wa Hillsborough mjini Sheffield. Michuano inaendelea leo ya kombe la FA round ya 4. Leicester City watakuwa watawafuata Peterborough. Mechi ni nyingi zinapita hapo kwenye TV television yako hapo, angalia kuna ratiba zote zinapita hapo za mechi za leo. Bwana, kuna sauti ya kuna goalkeeper yule midfield ni center back ambaye anaweza kucheza kama defensive midfield Malawi wa Mbeya City, Sankani Mkandawile. Huyu mchezaji kwa mujibu wa maelezo ya katibu wa Mbeya City Kimbe, ana mkataba wa paka Juni mwakani pale Mbeya City. Hata hivyo ameondoka, ameenda kusaini timu ya kwao Big Bullet ya Malawi. Niki anaweza akafanya akatuchezea kidogo sauti ya tusikilize sauti ya katibu wa Mbeya City Kimbe, sauti ya Kimbe anazungumzia hilo sakata. Kama iko tayari Niki, sauti ya Kimbe.
Umeondoka katikati ya ligi kwenda.
Anyway, sawa. Sawa, sauti hatuwezi kuipata. Ni kwamba Sankani Mkandawile ameondoka Mbeya City, amekwenda kusaini Big Bullet ya kwao Malawi. Na kufika kule akasema kwamba mimi kule sijalipwa mshahara miezi 5. Kwa hivyo wamevunja mkataba automatically. Kwa hiyo wamesaini mkataba kule. Tukazungumza na Kimbe. Kimbe akasema si kweli, huyu mchezaji aliaga hapa kabla mechi na Lipuli kwamba amefiwa kwao Malawi, anakwenda Malawi kuhudhuria msiba, wakamruhusu ruhusa ambayo inaisha Jumatatu. Na anasema wakati anaondoka ndo mishahara ya Disemba iliyochelewa ilikuwa inaandaliwa kutoka. Alivyoondoka tu ikatoka na hela yake amewekewa ipo. Kwa hiyo anachodai ni mshahara wa Desemba ambao tayari umeshatoka upo, kuna mtu amemshikia, na mshahara ambao hajaupata ni mshahara wa mwezi huu wa Januari ambao wewe sijui ushapata. Unaona bwana. Kwa hiyo amekanusha, Kimbe amekanusha madai kwamba anadai.
Unanichomekea vizuri.
What next? Kimbe anasema anasubiri mpaka Jumatatu ile ruhusa yake iishe, kwa kuwa tayari wana evidence ya magazeti yale ya kule kwao Malawi yanasaini, wapeleke hiyo kesi TFF na FIFA baadaye. Hili tutapata fursa ya kulijadili baadaye. Lakini kwa sasa twende kwenye Yanga na Azam. Twende kwenye Yanga na Azam moja kwa moja. Yanga na Azam. Yanga wanakwenda kwenye mechi ya leo bwana Anwar Mkama, wakiwa hawana wachezaji 7. Kati ya hao ni majeruhi ya muda mrefu Donald Ngoma, Tabani Kamusoko, na bahati mbaya zaidi kiungo ambaye amekuwa chachu ya ushindi wa timu katika siku za karibuni Pius Charles Buswita hata kuwepo leo kwa sababu ya kadi 3 za njano. Mechi aina gani unaitarajia leo pale Azam Complex?
Mechi unayoitarajia Bin Zuberi, lakini pia watazamaji wetu, ni mechi ambayo kwanza ushindani. Zinapokutana hizi timu za Yanga na Azam siku zote shughuli inakuwa pevu, na tumeshuhudia mengi sana katika mechi zilizopita, na ukiangalia pia Yanga inaonekana inaitambia zaidi Azam. Lakini leo kusema kweli, wapenzi wa Yanga ambao wanaenda lazima wajue kwamba timu yao inaenda ikiwa katika changamoto. Yanga inakabiliwa na changamoto nyingi sana msimu huu. Ukiangalia masuala ya fedha, masuala ya uongozi, lakini pia ukiangalia masuala ya uchezaji, kusema wachezaji 7 hawapo leo, wachezaji 4 tena wa kikosi cha kwanza ambao kocha yote lazima wapange. Unapomzungumzia Amissi Tambwe, Donald Ngoma, Buswita, wote wana wachezaji ambao kikosi cha kwanza ambao Tabani Kamusoko hawapo. Kwa hiyo unakutana na Yanga na Azam ambayo imetoka kuchukua kombe la Mapinduzi, Azam ambayo iko vizuri hivi sasa. Nikiangalia katika vigezo vyote naona Yanga wana kazi kubwa sana hii leo ya kushinda mechi dhidi ya Azam. Mimi binafsi shilingi yangu kama kuiweka naweka kwa Azam, kwa sababu Azam ina kikosi cha wachezaji chipukizi ambao wana ari, lakini pia wana moto wa kupata ushindi. Na kwamba unakumbuka kwamba wakati ligi inaanza Azam walikuwa wapewi nafasi, na Azam tumeona kadri siku zinavyozidi kwenda wanazidi kupanda. Kwa hiyo ukiniambia mimi kusema kweli naona Yanga leo wana kazi. Kwanza pia ukiangalia benchi la Ufundi watamkosa Lwandamina katika benchi pale, bado mambo yake ya mkataba hajakaa sawa. Tumetuambia pia hivi sasa, yani samahani, sio mkataba, kibali cha kazi hakijakaa sawa.
Mkataba
Lakini ukiangalia pia Shadrack Nsajigwa ambaye pia ana kichachu sana ushindi wa Yanga katika benchi la ufundi hata kuwepo. Kwa hiyo Yanga wana matatizo mengi zaidi katika mechi ya leo, lakini unajua mpira ni dakika 90, japo mimi kusema kweli karata yangu naiweka kwa Azam.
sawa. Ni vigezo vipi vinakufanya wewe useme karata yako unaipeleka kwa Azam? Kwa sababu ukitazama uwiano wa vikosi vya timu za Yanga na Azam katika ligi kuu, ukiondoa kwamba Azam wana pointi nyingi, lakini matokeo yao hayatofautiani sana.
Naam. Kwanza ujue kwamba Yanga imekuwa haina matokeo mazuri. Ukiangalia katika mechi ya Mwadui jinsi ilivyocheza, ukiangalia hata katika mechi ambayo ya mwisho imepata ushindi wa goli 1, bado mpira wa Yanga si mpira ule ambao tumeuzoea. Ukienda kwa Azam ni timu ambayo kwanza imetoka kuchukua kombe la Mapinduzi, ujue ina ari ya ushindi, ina kikosi kipana cha wachezaji chipukizi ambao wana moto, wana njaa ya kupata mafanikio. Kwa hiyo ninavyoangalia vigezo na ukijumlisha kwamba wachezaji wazoefu wa Yanga tena wakulipwa wengine mapro wao hawapo katika mechi kama ya leo, naona kabisa Yanga wana changamoto kubwa sana kuibuka na ushindi. Azam wako katika nafasi nzuri zaidi.
Sawa. Amran Mkama, Yanga ilianza ligi kama inasuasua hivi kwa sababu ilikuwa haina Obrey Chirwa. Baadaye Obrey Chirwa akaingia uwanjani, tukawa tunaona partnership ya Obrey Chirwa na Ibrahim Ajibu imeleta matokeo fulani ya kushtusha, tukasema trend sasa imeshika kasi. Baadaye ndo imeingia mitihani hiyo ya yani Yanga tena ilirudi kwanza kusinzia baada ya Obrey Chirwa kukosekana kuanzia mechi na Mbao ambao walipoteza na wakaenda kwenye Mapinduzi bila Obrey Chirwa. Sasa Obrey Chirwa anarudi kwenye kikosi cha Yanga baada ya kumaliza kutumikia adhabu yake ya kadi tatu za adhabu yake kufungiwa mechi tatu. Sasa hauoni kwamba sasa ule uimara wa Yanga tutarajie kurejea leo?
Sidhani kwa sababu unajua sawa Obrey Chirwa tulimuona katika mechi moja ya Kombe la Mapinduzi na jinsi alivyoingia na tulivyomuona jinsi alivyocheza na hata penalti ile alivyokosa, sio hoja kusema kwamba Obrey Chirwa pia hata kiwango chake bado kimeshuka ama hatacheza vizuri leo. Lakini bado naamini anatakiwa apate kasi. Walikuwepo hapa kina Guta Mahadhi anaweza akatuambia mchezaji anapokuwa nje ya muda mrefu kidogo, sababu Obrey Chirwa amekaa nje ya muda mrefu, anahitaji kasi zaidi ya kurudi. Yaani Obrey Chirwa tunamuona kabisa. Unajua Obrey Chirwa alivyokuja Yanga alikuwa kidogo alianza chini, ana kuchangamka ila taratibu, si mchezaji ambaye kuchangamka haraka zaidi katika mechi. Kwa hiyo sitegemei kwamba Obrey Chirwa ambaye tulimuona katika mechi zilizopita za ligi kuu kabla hajatumikia hiyo adhabu kwamba atakuwa ni yule na ile partnership yake ya Ajibu itakuwepo. Lakini kitu ambacho pia Yanga atakikosa leo, Buswita. Buswita amekuwa ni mchezaji muhimu sana wa Yanga ambaye anawaunganisha hawa pia Obrey Chirwa na Ajibu, kwa sababu si hawa tu, lazima kuna watu wengine ambao wanafanya kazi nyuma na kuachia nafasi ya Ajibu na Obrey Chirwa wacheze. Kwa hiyo pia kutokuwepo kwa Buswita ni kazi ambayo itaimfanya Ajibu na Chirwa wafanye kazi ya ziada leo katika mchezo wa leo. Na tusisahau Mkomola ni mchezaji muhimu sana wa Yanga, ni super sub ambayo imekuwa ikiamsha kidogo kasi ya Yanga hata kuwepo leo. Kwa hiyo ukiangalia kuna vigezo vingi sana. Sitegemee kama Chirwa kasi yake itarudi haraka sana. Chirwa ni mchezaji ambaye anachangamka taratibu. Na kama unavyokumbuka alivyokuja tu Yanga wakati ule akitokea Zimbabwe, watu walikuwa wanajiuliza mbona mchezaji mtaratibu sana nyonde nyonde, lakini baadaye akashika kasi. Kwa hiyo sitegemee kwamba anaweza karudi kwa kasi na akafanya maajabu leo.
Asante Amran Mkama. Mwibu Kano, Yanga wanakwenda kucheza Azam Complex kwa mara ya tatu kwenye ule uwanja. Katika hizo mara wanakwenda kwa mara ya nne. Katika mechi tatu zilizotangulia Yanga hawajawahi kushinda kwenye ule uwanja. Msimu wa mwaka 2012 2013 Yanga ilitoa draw ya goli 3-3 dhidi ya Moro United. Na mwaka jana wamecheza mechi mbili mfululizo pale. Kwanza ni mechi ya kirafiki dhidi ya Ruvu Shooting wakafungwa goli 1-0, na baadaye katika ligi kuu wakatoa draw ya 1-1 na Tanzania Prison. Sasa wanakwenda kwa mara ya nne uwanja wa Azam Complex Chamazi. Yanga ni timu kubwa, ina mchezaji wa 12 mwenye nguvu kuliko mchezaji wa 12 wa Azam, yani mashabiki leo, na bila shaka itakuwa hivyo leo Azam Complex. Kwako matarajio ni yapi Mwalimu Muibu?
Kwangu mimi nitazungumza kama alivyozungumza Anwar, lakini mimi nitazungumza mimi kama Mwibukano, kama kocha wa mpira wa miguu na the way ninavyotambua Yanga na the way ninavyoiona Azam.
Nataka uzungumze kama wewe sasa, achana na
Nimejaribu kuangalia kuanzia Mapinduzi Cup na the way alivyokuwa anacheza kwenye ligi kuu. Unaona kabisa changamoto iliyopo kwamba leo ni mechi moja ambayo kila mtu angependa kwenda kuiona. Binafsi hata mimi ni mechi ambayo nitaacha ratiba zangu zote nitapangua, lazima niwe Chamazi kuona mechi hiyo. Ni mechi ambayo Yanga wanasafa, wanaingia kwenye mechi ile wakiwa na wakati mgumu, kwa sababu unapoangalia mpira siku hizi we are talking about mental.
Unajua mpira kama mpira uko kichwani, tunazungumza kila siku, mpira uko hapa, huku miguu na vitu vingine ni nyenzo za kwenda kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo Azam ukiwatizama mchezaji mmoja mmoja ni watu ambao wametengenezwa psychologically, wako vizuri, hawana stress, wanacheza mpira bila pressure. Ukiangalia Azam wameondoka wachezaji wengi, kina John Bocco, akina huyo Erasto Nyoni, wachezaji wake wengi malejendari walikuwepo Azam ambao wameipeka Azam iliko pale. Unapoona mchezaji kama Bocco ambaye tangia timu inapanda kwenda ligi kuu yupo, anaondoka, lazima ujiulize wanaenda wapi. Lakini angalia kitu wanachokifanya Azam sasa hivi, wanafanya vizuri na juzi tu hapa amepata mkataba wao mpya, wamerenew mkataba na sponsor wao mpya. Kwa wanaingia kwenye mechi hii wakiwa hawana stress, wako nyumbani kwao kwenye uwanja waliozoea na muunganiko wa wachezaji wa Azam. Ukiangalia kina Salmin Hoza hao, wakina huyo Waziri Junior, wanakuja kina Kabaye pale ndani, unaona kabisa kuna Azam ambao ni timu ambao huwezi ukajua nani anacheza. Ule ushindani wa namba wenyewe ndani ya kikosi, ushindani wa namba wachezaji walioko pale unaleta msukumo kwenye ile mechi kubwa. Lakini ikija kwenye upande wa Yanga, si walimu mara nyingi tunatukana sana makocha, tunatolewa, tunaambia mambo mengi, lakini kuna vitu ambavyo unashindwa kuvitatua. Anwar, unakuja kwenye, jiulize kwa nini wachezaji saba hawaponi, wako kwenye timu. Daktari wa Yanga anafanya kazi gani? Analaumiwa mwalimu mkuu, hata wakati mwingine mwalimu apate matokeo. Timu imesajili wachezaji, Ngoma mpaka leo analipwa mshahara kila mwisho wa mwezi. Dokta yupo kwenye timu, anafanya kazi gani? Mimi kama ningekuwa coach ni dokta wangu na mimi ni coach kwenye Yanga, lazima ningeuliza.
Mwalimu Muhibu, kuna uwezekano leo Yanga wakacheza mechi hii bila kufanya mabadiliko kwa sababu ya wigo wa wachezaji si mkubwa katika timu, kwamba wachezaji ni wachache na tunachokwenda kukiona kwamba anakosekana Buswita, maana yake midfielders pale sasa wanakuwa wanatosha kwa ajili ya kuanza. Anakosekana Tambwe na Nkomola, kwa hiyo strikers wanakuwa wanatosha kwa ajili ya kuanza. Kiuzoefu wako, timu ya wachezaji 11 walioanza na kumaliza huwa inakuwa na spirit ya aina gani?
Mpira unajua ni muunganiko. Watu wanatafuta ile coordination ya timu kuanzia huku nyuma kwenda kule juu. Ndio maana hata Yanga unaona wanapata tabu, kama nilivyozungumza point yangu ya kwanza kwamba Yanga wanapata tabu, tunaona ilivyo mara ya kwanza ligi inaanza, wana kikosi chao imara, wanakiamini, wakijua na striker wanamtegemea Ngoma, huyo Tambwe, wanamtegemea Chirwa, wameongeza Ajibu kwenye kikosi wakiamini kabisa wanaenda kuongeza muunganiko mzuri zaidi kwenye kikosi. Shishimbi amekuja akiamini kabisa Yanga alikuwa na wanalaki kwenye hold midfield, anakuja Shishimbi pale ndani. Leo hayupo. Walikuwa wanamtegemea Buswita akafunga mechi mbili tatu hizi, leo hayupo kwenye kikosi. Lazima unaona the way inavyosafa. Ndio hiyo point yangu unapoileta ya kuuliza kwamba dokta kwenye timu kazi yake ni issue, si kuingia uwanjani kwenda kufanya
Katika eneo hilo tuseme nimekubaliana na wewe. Sasa tutoke huko twende kwenye hili swali kwamba kwa matatizo hayo ya kuwa na majeruhi wengi katika timu, matatizo ya daktari na nini hao tayari yapo, tuache nao. Twende kwenye hili kwamba timu ambayo inakuwa na wachezaji 11 tu wanaoanza hadi kumaliza, kwa uzoefu wako huwa inakuwa na spirit ya aina gani?
Ya, timu unaweza kuwa na wachezaji 11 na wakaanza kila siku, na the way unavyo kama wako competent wote muda wote, ina maana wanazoeana na utakuwa na timu imara itafanya vizuri zaidi. Japokuwa kuna ile fatiki tunaita mtu atatumika sana, anachoka, kama unavyo hata Singida wenyewe ametoka kwenye Mapinduzi Cup, wamerudi wanatumia wachezaji wale wale, wamekuja kwenye ligi kuu wanaanza kuhangaika, unakuja maneno yale yale aliyokuwa nakwambia kwamba Singida sasa kwenye namna gani ya kuweza kuchukua ubingwa. Lakini kama una wachezaji 11 na wote wakawa wako wazuri, ukawa unawatrain, issue ni training. Issue training, the way unavyo train mazoezi yako. Sababu mazoezi yale yale yanaweza yakawachosha wachezaji na kuwatia Naam.
Sawa, Mwalimu Muhibu Kano. Ibrahim Kamo, Mwalimu Muhibu Kano anasema kwamba training inaweza kuwafanya Yanga wawe vizuri. Nirudi kwako wewe, kwa mtazamo wako kwamba tunaona leo Yanga kulingana na mapungufu walionayo kwenye timu yao kwamba wana wachezaji ambao wana balance kuanza, mwisho wa siku kwenye benchi waone substitution za kuingiza hata ikibidi wahitaji. Kwa kuna uwezekano leo Yanga wakaanza na kumaliza wale wale walioanza. Kiuzoefu wako, timu ambazo zinakuwa na zinaingia kwenye mechi zikiwa na kikosi cha wanaoanza hadi wanamaliza mechi huwa zinakuwa na spirit ya aina gani?
Spirit inakuwa kubwa, lakini unajua kuna ile hali kwanza pia hata ya uchovu na pia mabadiliko. Hem, chukulia leo Saidi, tunamfahamu Saidi ni kijana ambaye kusema kweli ameleta, ukimwangalia Saidi unapata picha kwamba huyu atakuja kuwa Simon Msuva baadaye, ama huyu anakuja katika yale ya asili ya mawinga wa Yanga wa zamani kina Kida Makunda. Yaani ni aina mchezaji ambaye unapata picha hata wa mawinga wa zamani wa Yanga, lakini Saidi si mzoefu bado. Saidi anacheza katika mechi yenye pressure. Umetaja mchezaji namba 12 ambao ni mashabiki wa Yanga. Tunafahamu mashabiki wa Yanga jinsi walivyo. Bahati nzuri walikuwa ma legend wanaweza kutuambia ni mashabiki ambao huwezi kuwafanisha na mashabiki wa Simba wala klabu yoyote. Ni mashabiki wenye njaa ya ushindi. Hawajui kitu sare wala hawajui kitu kufungwa. Kwa hiyo ina maana Saidi leo anacheza katika hali ya mazingira ya shinikizo kutoka kwa mashabiki. Mchukulie mtu kama Rafael Daudi, Ambaye bado ile uyanga, yani bado ni mchezaji ambaye ni mgeni, bado hajazoeleka sana. Rafael Daudi amekuwa akiingia sabu akitumia. Kwa hiyo Bin Zubeiry, kujibu swali lako ni kwamba kikosi kitakachoanza cha Yanga kitakuwa kina kazi ya ziada sana ya kuaminisha mashabiki kwamba sisi tunaweza tukapata ushindi. Kama kile kikosi ambacho kilianza katika mechi ya Simba, kama unakumbuka ile mechi ya sare. Unajua kile kikosi kilicheza vizuri sana ile mechi ya ligi, kwamba watu wakasema kweli kwamba leo Simba tunawamudu jinsi walivyocheza. Lakini kikosi cha leo endapo kikianza vibaya, kusema kweli uwanja wa Chamazi utakuwa katika hali ngumu sana.
Mwalimu Muhibu Kanu, narudi kwako. Kuna uwezekano kabisa leo safu ya ulinzi ya Yanga pale center backs wakawa ni Dante na Kelvin Yondani bila shaka, sababu Kelvin Yondani mechi iliyopita hakuwepo, si kwa sababu ya ugonjwa bali kwa atumikia adhabu ya kadi tatu za njano. Ukiwatazama mabeki hao wawili wa Yanga wa katikati na safu ya ushambuliaji ya Azam kwa sasa ikiundwa na ikiongozwa na mchezaji Mgana Bernard Ata pamoja na kuna wakati anacheza pamoja na Idi Kipagwile na kuna wakati anacheza pamoja na kama Shabani Idi Chilunda amerudi.
Bernard Arthur.
Tuseme safu ya ushambuliaji ya Azam unayoijua na unayotarajia leo kuanza dhidi ya safu ya ulinzi ya Yanga, unatarajia nini kwenye mchezo wa leo?
Kwanza niseme kabisa kwamba Dante ni moja wa center back ambao kidogo unaona wanakuja vizuri kidogo kwa sasa hivi. Mnamuona ana mabadiliko makubwa tangia msimu umeanza, improvement tunaiona, lakini unaiangalia bado hata anapocheza nayo, hata acheza na ndani, acheza na Dante, bado nikiangalia spirit ya watoto wa Azam, nikimzungumzia Kipangule, nikimzungumzia Zaidi, ni timu ambayo ina wachezaji ambao huwezi ukaona nani atakufunga wakati gani, kwa sababu mchanganyiko wao wa kocha Msiaba wa Azam ni mchanganyiko ambao amekuja kutengeneza system nzuri kwenye uchezaji wa timu. Kwa hiyo bado nizungumza kabisa kwamba ili Yanga wahakikishe kwamba mechi ya leo at least wanaweza kuzuia Azam isiweze kupata magoli zaidi pale Chamazi, ni kuhakikisha kwamba wanatengeneza backline yao iwe imara. Na backline iwe imara lazima wahakikishe kwamba kama atacheza Makapu leo, basi Makapu acheze kwa discipline hiyo eneo la hold midfield, kuturuhusu kuondoka kwenda katikati ya kiwanja na kuacha eneo lao la nyuma, kwa sababu Azam anaenda mfumo wao wa 352 na mfumo wa 352, otherwise Yanga lazima itumie ma wing back ambao wana speed ili kupiga mipira kwenye maeneo ya wakina Himid Mao wanapokuwa kuondoka kwenye maeneo yao kuja juu kushambulia. Mipira ipigwe kwenye maeneo hayo, type ya kina Msuva sana ambao unazungumza Said Ronaldo, waweze kwenda kwenye maeneo hayo, wakina Emmanuel Mwashiuya waende kwenye maeneo yao, wachukue mipira waende wakafunge. Kwa hiyo sasa nani atamtegua mitego ya mwenzie? Kwa hiyo tuangalie mechi labda kwa dakika saa 10 itatuonyesha.
Sawa Mwalimu Muhibu Kanu, matarajio ni leo kila timu inaweza kateremsha viungo watatu, kwa maana kwamba katika Yanga tumtarajie Saidi Makapu atakuwepo, Rafael Daudi pamoja na Papi Kabamba Shishimbi, na upande wa Azam FC tumtarajia atakuwepo Himid Mao, atakuwepo Stefan Kingue Mpondo pamoja na Salmini Hoza. Safu hizi mbili za viungo tutarajie nini kwenye safu? Sababu viungo ndo roho za timu na viungo ndo wanaongoza timu. Tutarajie nini kwa uzoefu wako?
Kwa Azam nimeona mimi kwenye mechi mbili hizi, ukiacha hao viungo ambao wanakuwa hapo ndani kina Shoboa kina nani, bado mtu kama Maundi anakuja ndani pale kuhakikisha kwamba anakuja kwa backup pale katika wale watu watano wale.
Na
Watu watano ukiacha wing back, kuna viungo hapa katikati ambao wakati mwingine anakuja hata Dumayo wanazungukana hapo kuhakikisha kwamba anapeleka mipira katika wale washambuliaji waliko kule juu. Kwa hiyo ni mechi ambayo imejaa ufundi na ningefurahi zaidi, ingekuwa ni utamu zaidi kwa sababu haitotokea, lakini angekuwepo mtu kama Buswita angekuwepo ndani, ufundi ungeongezeka sana kwa upande wa Yanga. Lakini upande wa Yanga nao pia kama Shishimbi anakuja leo, utaona kabisa kama Shishimbi anapokuja na Makapu anakuwepo ndani, bado hata wakina Ajibu naye si striker pase wa kusimama juu kama lone striker, atakuwa anakuja ndani kama anavyocheza mwenyewe kuja kuchukua mipira na kuipaka paka rangi kuondoka kwenda juu. Mimi naamini bado mechi itakuwa nzuri. Karata siwezi kuweka upande mmoja, japokuwa ukiniuliza na mimi kwangu naweza nikasema Azam, lakini mpira una matokeo ya kusikitisha. Unaweza kuona timu imara ikafungwa na ile timu ambayo imeingia ikiwa iko underdog ikapata matokeo. Kwa hiyo nafikiri tupe dakika 90 twende uwanjani tukaangalie mpira, tukajazane Chamazi, tuangalie mechi, mwisho wa siku anaingia na mbinu atapata ushindi leo.
Anwar Mkama, goalkeeper wa Yanga watu wanasema anatisha kwa umbo, lakini goalkeeper wa Azam wanasema anatisha kwa udakaji wake. Hii ya leo ni mechi kubwa, mechi na maandalizi maalum. Unatarajia nini kwenye milango miwili?
Mimi kama ningekuwa kocha wa Yanga, ningekuwa kama shabiki labda wa Yanga, ningetegemea zaidi.
Na huwezi kuwa kwa sababu hujawa tayari.
Mimi unaona sasa na siwezi kuwa.
Na tuendelee.
Kwa hiyo ningependa kama kuna mtu angekuwa katika ubora wa hali ya juu leo ni Kelvin Yondani. Yaani leo ningesema Kelvin Yondani awe katika ubora wake wa hali, yani to the maximum 100%, kwa sababu Rostan kusema kweli kama ulivyosema, Rostan anatisha golini kwa umbo. Rostan si mzuri sana mipira ya chini. Na hawa vijana kama alivyosema kocha ameongea vizuri sana, Azam hujui nani atakufunga.
Azam kina Chumvi pale Domayo, Hoza ni watoto hatari sana.
Paul Peter Kipagwile, yule mtoto hili ndo aliwaadhibu Simba kule.
Kwa hiyo Kipagwile wote ni vijana hatari sana. Na pia leo Dante inabidi atulie katika utulivu. Unajua Dante ni beki mzuri sana, lakini Dante kuna wakati huwa anapotea, ile concentration yake kama inapotea anakosa utulivu. Kwa hiyo leo inabidi atulie vizuri. Kwa hiyo kusema kweli, ninavyoona leo safu ya ulinzi ya Yanga inabidi itulie, kwa sababu naamini safu ya ulinzi ya Azam, kocha Siaba ni kocha mzuri sana kupaki basi, anafahamika. Kama nakumbuka mzunguko wa fulani wa ligi, Azam alikuwa anakupiga goli moja uwafungi tena. Kwa hiyo safu ya ulinzi ya Azam sina wasiwasi nao, ila tatizo lipo katika safu ya ulinzi ya Yanga, na Yondani inabidi yawe katika hali nzuri, na mimi nategemea ni beki mzoefu, ni mchezaji ambaye inabidi tumsifu. Nilikwambia Bin Zuberi, ifike wakati lazima tumsifu Yondani kwa kitu ambacho amekifanya Tanzania kwa muda mrefu sana, amecheza kwa muda mrefu na katika kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo nategemea leo nimuone Yondani akiwa akiongoza timu akiwa katika kiwango cha juu sana.
Sawa, pamoja na sifa zote anazompa Yondani, lakini ukimfuatilia Yondani unagundua ni mchezaji ambaye anapokutana na washambuliaji wenye kumzidi kimo huwa anakuwa na wakati mgumu sana. John Bocco ni mchezaji ambaye alipokuwa Azam alikuwa hasumbuliwi na ukuta wa Yanga kwa sababu kipindi kirefu umekuwa ukiunda na Kelvin Yondani, ambaye alichokuwa anafanya yeye John Bocco ni kuinua mkono wake mmoja na kuufanya hivi afu anaondoka na mpira. Sasa na leo tukiangalia kimo cha yule mshambuliaji Bernard Atta wa Azam FC, japokuwa amfikii Bocco lakini anamkaribia karibia.
Hata uzuri wa
Na samani.
Auoni
Yondani ni mlisema hapa, mlikuwa mnazungumza hapa kwamba mlinzi lazima awe mlinzi katili. Uzuri wa Yondani ana sifa hiyo ya ukatili. Yaani Yondani sio tu ukatili wake akikuvaa mguuni, hata anapokuangalia unajua kabisa huyu.
handsome kabisa yule bwana.
Na samani
Kamlinganisha na
nimesikia Anwari na Bin Zuberi. Kingine pia ambacho tunakiona, unajua nani Yondani kidogo ametumika sana kwenye ligi kuu, mwili wake na nini. Sasa unapokuta na vijana ambao wanapita makwapani au akina Yazidi au akina Chilunda, wakina nani Bernard hata wake, unaona kabisa kuna kazi na Azam wanacheza mpira kupasiana zile pasi za penetration pass hizo, twende ukacheze. Kwa kuna haja na huwezi ukasimama moja kwa moja kama anavyocheza Bocco kwamba unamkaba namba 9 unamkaba namba 10. Wale uwezo kumkaba, unamshika huyu mwingine anakuja chini kuja kuchukua mipira, uende tanua pembeni kwenda kuchukua mipira. Kwa hiyo kuna haja, ni discipline tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunakuwa compact pale nyuma, kuhakikisha kwamba wachezaji wa Azam hawezi kupita na kwenda kuwafunga kirahisi.
Sawa, naam, nadhani kama ambavyo mimi natarajia na nyinyi pia mnatarajia kwamba leo Chamazi wanasema patachimbika. Patachimbika, mwisho wa siku mwamuzi ni dakika 90. Tumalizie na hii mjadala kidogo. Ulisikia kwamba Azam FC wamesema hawana imani na refari Israel Mujuni Nkongo.
No.
Ulisikia?
Nilisikia.
Hii kwanza wewe umeipokeaje kwa mtazamo wako? Ni Azam wanapata mchecheto wa mechi ama
Si mchecheto, lakini wameangalia rekodi za Israel Nkongo. Kusema kweli rekodi zake zinaonekana kama ziridhisha. Amekuwa akichezesha mechi lakini amekuwa akilalamikiwa sana, na sijajua kwa nini, kwa sababu huyu ni kocha, ni refa mzoefu sana wa Tanzania na ana beji ya FIFA. Kwa hiyo wana haki kama timu na kama CEO wa timu nani ana haki Mohamed Abdul kwamba kusema kwamba huyu sina imani naye. Kwa mimi sioni ni mchecheto, ni haki yao ya msingi ya kusema bana tunaomba tubadilishiwe. Ni haki yao ya msingi ilikuwa. Umeangalia rekodi zake na umeona haziridhishi na haziendi kwa upande wao.
sasa hajabadilishwa?
Kama sasa hapa hajabadilisha, hapa ndo shughuli, kwa sababu endapo likitokea tukio lolote ambalo Mujuni leo amefanya vibaya, ina maana Azam watasema tuliwaambia TFF, kitu ambacho si kizuri.
Sawa, Mwalimu Muhibu Kanu, hii mechi ya leo ni mechi ya ushindani Uwanja wa Azam Complex kwa mara ya kwanza unahodhi pambano la Azam na Yanga. Pambano lenye ushindani kweli kweli. Yanga anazidiwa pointi 5 na Azam, anazidiwa pointi 7 na Simba.
Yeah.
Leo tunacheza mechi za kufunga duru la kwanza la ligi kuelekea duru la pili.
Yeah.
Yanga wanahitaji kupunguza ile gap ya point, waweke sawa. Pale Chamazi patatutosha watazamaji sisi.
Watazamaji watatosha. Mimi naamini kabisa, pamoja kwamba watu wanasema eneo ni dogo na nini, lakini mimi naamini Chamazi watatosha Azam.
Si kwamba watu wengi watakosa fursa ya kuingia uwanjani.
Bahati nzuri Azam amerahisisha watu. Azam TV ipo, ni kulipia kingamuzi chako tu, wengine wataangalia kwenye TV.
Aha. Kwa jambo la msingi unaloniambia Bwana Muhibu Kanu ni kwamba wewe mtazamaji wa Azam TV, hakikisha kwamba ile decoder yako Azam TV ina muda wa kutosha kuendelea kutazama hadi baada ya mechi hizo za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara leo, ukiwemo mchezo huo wa Azam na Yanga leo pale Azam Complex Chamazi. Pia ZBC2 leo usahau kuangalia michuano ya CHAN. Kwa ratiba zaidi za mechi mbalimbali za leo, tazama kwenye TV yako hapo, kuna ratiba na matokeo ya mechi zote za jana zinapita. Hadi kufikia sasa Hatuna la ziada kutoka studio za Azam Sports 2. Mimi naitwa Mahmud Ramadhani Zuberi, nilikuwa na wenzangu Muhib Kanu pamoja na Anwar Mkama. Katika awamu ya kwanza nilikuwa na Yahya Issa Guta pamoja na Waziri Mahadhi Mandieta, wachezaji wa zamani wa timu za Yanga na Moro United. Nasema tukutane tena kesho saa 1:30 asubuhi.